Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili, wakati ambapo tunazamia mjadala wetu wa siku ya leo, na ilivyo desturi kila siku ya Jumatano tunaangazia ugatuzi, yaani jungu la ugatuzi. Tunaangazia masuala ambayo yanaendelea katika kaunti ili kuhakikisha Mkenya kule mashinani anahisi ugatuzi na vilevile kupata maendeleo ambayo yalikusudiwa na katiba ya mwaka 2010. Mtazamaji, vilevile tunakupa fursa kusema nasi, tupigie simu live ambapo tutakuwa tunazungumzia mengi kuhusiana na ushirikiano kati ya serikali za kaunti na vilevile serikali kuu, na tutakuuliza siku ya leo kwamba unadhani kwamba ushirikiano ambao upo kwa sasa kati ya serikali kuu na serikali za kaunti ni ushirikiano ambao unazaa matunda? Unadhani ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti unazaa matunda? Hayo yote endelea kusema nasi kupitia nambari ambazo zitakuwa zimewekwa kwenye kiwambo chako. Tutumia rafa fupi kupitia SMS, nambari ikiwa ni 22047. Vile vile mtazamaji, ingia kwenye WhatsApp, nambari ipo, na vile vile tupigie simu live. Iwapo una swali kwa wataalamu wetu, basi unaruhusiwa kupiga simu na kuzungumza nasi. Mtazamaji, hivi sasa ni watambulishe wageni wetu ambao wameshafika studioni, wako tayari kwa mazungumzo haya. Kwanza kabisa, aliye karibu nami hapa anafahamika kama Alex Manyasi ambaye ni mtaalamu wa sera na vile vile mchambuzi wa masuala ya uongozi. Karibu sana Alex Manyasi.
Asante, nashukuru.
Anayemfuata mtazamaji ni Innocent Paluget ambaye ni mtaalamu wa maendeleo na vilevile uongozi na anagusia sana masuala haya ya kaunti na vilevile serikali kuu. Karibu sana Innocent.
Asante sana.
Anayemfuata mtazamaji ni CPA Geoffrey Mwangi ambaye ni mtaalamu wa uchumi ambaye pia amewahi kuwa afisa mkuu mtendaji wa NHIF. Karibu sana.
Asante sana.
Na vile vile mtazamaji, mwisho kabisa niko naye Kevin Osido ambaye ni mkurugenzi kutoka County Governance Watch. Karibu sana Bwana Osido. Naam. Karibu sana mtazamaji, hao ndo wageni wetu ambao tutakuwa tunazungumza nao, na iwapo una swali basi tunafungua kurasa zetu kwenye digital pale kwenye Facebook TV47 Digital, akaunti yetu ya X at TV47 Digital, akaunti ya kwangu wa Josh Onsare, na vile vile tuko mubashara kupitia akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya. Moja kwa moja tunaanza mazungumzo yetu, na hivi sasa ni kushirikishe Alex Manyasi tunapozungumzia ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Mtazamo wako ni upi? Ushirikiano upo?
Nafikiri kwa sasa kuna sera ambazo zipo ambazo zinaruhusu serikali za kaunti na ya kitaifa kuweza kushirikiana.
Naam.
Kuna ofisi, kuna sheria, kwa hivyo ushirikiano upo. Labda swala ambalo tunaweza kuuliza ni kama ushirikiano ule unatosha ama hautoshi, na kama hautoshi ni wapi ambapo labda kuna changamoto ambazo zinaweza tatuliwa ili ya kwamba uhusiano ule uwe mzuri zaidi. Lakini kwa sasa vyombo vyote vya serikali, sheria na kila jambo limewekwa kipaumbele ili kuhakikisha kwamba ushirikiano upo.
Unadumu.
Asante.
Naam, shukran sana Alex Manyasi, mchambuzi wa sera na vile vile masuala ya uongozi. Ni kushirikishe Innocent, tunapozungumzia ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, ni mjadala ambao umekuwepo haswa katika kuchochea maendeleo.
Ndio.
Wewe kama mtaalamu wa maendeleo, unadhani kwamba ushirikiano huu umezaa matunda kikamilifu?
Asante sana kwa hilo swala ama hilo swali lako.
Ndio. Ndio.
Ya kwanza, hata kabla tujaongelea masuala ya ushirikiano, inafaa kwamba tuelewe kwamba hii counties ama hizi devolution ilikuja kwa sababu gani? Kwa sababu ukiona wenye walianzisha, vile mi wanapenda kusema, walikuwa na ile tunaita nia njema. They had a good plan, they had a good vision, na walikuwa wanaitakia ikuwe kitu ambayo itakuja kuleta ile mabadiliko kule mashinani.
Ndio.
Ushirikiano uliopo ni it is a matter of choice. Utaangalia kwamba kwa kila government since devolution ianze, time ya uhuru mpaka wa sasa, utaona kwamba kumekuwa na mvutano ambao haujaisha. Lakini wale waanzilishi wa katiba mpya ambao walileta hii devolution, kina Yash Pal Ghai, kina Raila Odinga ambaye sasa saizi bado tunamuomboleza, kina Amos Wako na ile kikundi chote ambacho kilibani ile midnight oil Intention yao ilikuwa kwamba tuwe na hii katiba ambaye at the end of the day italeta devolution na italeta ile development kule chini.
Naam.
Ukiangalia in terms of the structures, unajua kuna kile kitu inaitwa structures when something is being formed. Ukiangalia vile devolution ilikuja, structures yake ilikuwa very clear. Tuko na what we call the Intergovernmental Relations Committee ambayo ilikuja kwamba ili define devolution ni nini na iliweka very clearly kwamba devolution lazima kukuwe na coordination between the national government and the county government. Na mara nyingi utaona ya kwamba kumekuwa na mvutano kwa sababu kuna wenye hawaelewi kwamba cooperation na coordination ni nini. So unapata counties inasema we want to be autonomous, at the same time unapata the national government inafinyia pale, ama ile county, national government ndio ina hold the entire basket. So ule anakaa kama kana kwamba yeye ana beg. So hapo ndo kumekuwa na mvutano, but we really appreciate the fact that tumekuwa na maendeleo, ngawaje kwa imekuwa na maneno mengi ambayo yamekuwa na mvutano hapa na pale. Tunaweza sema kwamba ni vitu ambazo zinaweza kusuluhishwa na tunaweza pata mwelekeo dhabiti, na hata labda to increase, tuleta another act ambayo ita cement kwamba kama pesa iko hapa na inafaa iende pale, it is mandatory. Si national government ikuwe ni kama inapeana kama ile quinine, ile dawa yenye unapeana kidogo kidogo.
Naam, shukran sana Innocent Paluget kwa mchango wako. Tukushirikishe CPA Geoffrey Gitau tunapozungumzia masuala haya ya uongozi katika kaunti na vilevile uongozi katika serikali kuu, suala la ushirikiano na vilevile ukuaji wa uchumi. Wewe ni mtaalam katika masuala ya uchumi na tumeona katika taifa hili kwamba wakati ambapo tunazungumzia maendeleo na uchumi wa taifa lazima kuna zile siasa ambazo zinaingia pale. Tufanye vipi ili tuhakikishe uchumi unaboreka haswa tunapozungumzia ushirikiano huu?
Asante sana, na ni vizuri umesema siasa zinaingia pale.
Naam.
Tukumbuke tu kidogo tu, tukiongea hili jambo la ugatuzi na uhusiano na serikali kuu, ugatuzi lilikuwa ni jambo nyeti sana wakati tulikuwa tunaunda hii katiba mpya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbuka zile siku za banana na orange. Ugatuzi kuna wale walikuwa na wameenda step further kusema hata tungeenda kwa serikali za masehemu ambao tunaita federal ama regional government.
Ndio.
Na kuna wale walikuwa wameelekea ule mlengo mwingine ambapo walikuwa nasema tungekaa kwa serikali moja. Kwa hivyo jambo la ugatuzi limekuwa na mahisia mengi kulingana na penye umesimama kisiasa.
Ndio.
Na tuseme ni jambo bora sana ugatuzi iliweza kuwekwa kwa katiba. Manake hiyo ndio njia moja ya kuwezesha zile serikali za kijamii pale county government ziweze kujiboresha.
Ndio.
Lakini kidogo bado tumeona kumekuwa na ule mvutano. Wenye bado walikuwa wanataka tukuwe na serikali moja, bado wanavuta kamba. Manake kuna mambo mengi ambapo hayajatimizwa kulingana na vile katiba imesema ugatuzi ungekuwa. Kuna mambo mengi bado tunaona serikali kuu imeshikilia.
Bila shaka. Naam.
Sasa tunaelekea karibu tuseme miaka 15. Baada ya serikali hii tutakuwa tumeenda msimu wa miaka 15 tangu tuanzishe hii katiba mpya ya ugatuzi.
Ndio.
Lakini kuna mambo bado hayajafika na pengine tutapata fursa ya kuyasema.
Bila shaka tutayagusia yote. Bila shaka, asante sana. Kevin Osido, wewe ni mkurugenzi kutoka County Governance Watch, umekuwa ukizungumzia masuala haya ya ugatuzi kwa muda mrefu, na tumeweza kuona kwamba kuna hili swala ambalo linajitokeza mara kwa mara tukizungumzia ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, na namna ambavyo mabingwa wamezungumza sheria zipi ambazo zinaongoza ni sehemu gani ama sekta gani imegatuliwa na ni kipi kinafaa kufanyika, lakini kumekuwa na hiyo mivutano, mizozo. Kuna ile kamati ya kiufundi ya kati ya serikali kuu na serikali za kaunti kuhakikisha inakuwa seamless. Tumeona kwamba ndiyo kazi inafanyika, lakini bado hatujafikia hilo. Kwa mtazamo wako, unadhani kwamba hivi sasa tunapoendelea na ushirikiano huu tutaafikia?
Asante sana Joash. Kwa hakika natumai ya kuwa kuna malengo ambayo yamewekwa ili tuweze tukayafikie mitazamo ama marejeo ambayo yalikuwa katika expectation ya wale ambao waliunda katiba yetu.
Ndio.
Na kulingana na namna mambo sasa hivi yako, Kuna zile amendments ambazo zinaundwa ama zinawekwa kwenye sheria ili tuweze tuhakikishe ya kuwa vile vitengo ama institutions ambazo ziko ziweze zika support shughuli za serikali zetu gatuzi na pia serikali yetu ya juu ama national government yameafikiwa. Kwa mfano, kuna sheria ambayo inaitwa, kwa hakika umesema, Intergovernmental Relations Committee ambayo inatiwa nguvu na Intergovernmental Relations Act, na kumekuwa na changamoto tangu tuwe na uanzilishi wa ugatuzi katika nchi yetu 2013 hadi wakati huu ambao tunaongelelea third generation of county governments. Na kuna sheria ambazo sasa hivi zinarekebishwa ama zinakuwa amended katika Senate, na moja kati ya hizo sheria ni ile ambayo tunaita Intergovernmental Relations Act. Na katika zile amendments ambazo zinawekwa, kwa hakika ni ili tuweze tukaafikia malengo ambayo sasa hivi zinaonekana ni kama ni challenges. Kwa mfano, ukiangalia masuala ya summit ambayo iko katika County Governments Act na pia ni tunzo ambayo imewekwa katika Intergovernmental Relations Act, lakini mara mingi ukiangalia namna summit hii ambayo ina mwenyekiti wake ama inaongozwa naye Mheshimiwa Rais pamoja na baraza la magavana wetu, zile terms and procedures za mikutano zinagandamiza ugatuzi, sababu ukiangalia wakati ambapo wanakutana, pengine ajenda inakuwa ni mingi sana, ambapo hawaoni ni kama wanaafikia yale malengo.
Ndio. Ndio.
Ya pili pia hakuna appropriate mechanisms, yani timelines ambazo zimewekwa ili waweze wakaangalia tukiketi tukichapa gumzo ama tukielewana kwenye mkutano, ni maswala kama yapi ambayo yatakikana tuweze tukayafikia katika muda wa aina upi. Kwa hivyo ningesema without any fear of contradiction or of any sense ya kuwa tangu tuanzishe ugatuzi katika nchi yetu 2013 tumekuwa na devolution conferences kwa mfano, lakini ukiangalia zile MOUs ama communiques ambazo zinatolewa ina expect ya kuwa serikali itaweza kufanya kazi pamoja, zile agencies za county governments na pia national government, lakini mara mingi kumekuwa na clawbacks, yamaanisha ya kuwa hata wakifika kule kwenye summit, maswali nyeti ambayo yanaulizwa hata na wapenzi wa ugatuzi kama sisi hayako.
Ndio.
Lakini ya pili ni kuwa katika ile amendments za Intergovernmental Relations Act pia tumeona ya kuwa kumekuwa na shughuli kubwa sana ya transfer of functions.
Ndio.
Na ukiangalia katika katiba yetu Schedule 4, kwa hakika inaonyesha ni shughuli zipi zafaa zifanywe na serikali zetu gatuzi na pia serikali ya juu ama national government.
Ndio.
Na katika sehemu hiyo tuko na fully devolved functions, zile kazi ambazo ni za serikali zetu gatuzi, na pia kuna zile shughuli ambazo ni za national government.
Ndio.
Na ya tatu tuko na shughuli ambazo zinaitwa concurrent functions, yamaanisha ya kuwa serikali hizo zote mbili zinaweza keti pamoja na waelewane, wakubaliane ya kuwa kuna shughuli kama tuseme health ambayo katiba imesema ya kuwa afya imegatuliwa, lakini ukiangalia katika shughuli zingine kama za community health promoters ambayo inaashiria masuala ya preventive health, kuna shughuli ambazo bado zimeshikwa na serikali kuu, ilhali hizo shughuli zafaa zifanywe na serikali yetu gatuzi.
Serikali za kaunti
Kwa hivyo tulipokuwa kule Homa Bay katika devolution conference, Mheshimiwa Rais aliwaomba wale IGRTC, Intergovernmental Relations Committee, ya kuwa by the end of mwaka huu zile shughuli zote ambazo zafaa zifikie serikali zetu gatuzi zimefikia huko. Kwa hivyo as at September ama mwezi moja ama mbili zilizopita, kuna shughuli ambayo tayari washatengeneza ripoti ambayo inatuonyesha the status of transfer of functions. Na katika hiyo status pia inatuonyesha ya kuwa hizi functions ama hizi shughuli zikipelekwa kwenye serikali zetu gatuzi, ni fedha aina ipi ambayo lazima inafaa pia ifuate hizo shughuli ifikie serikali zetu gatuzi.
inafaa kufika.
Kwa hivyo matarajio yetu ni kuwa watakapokuwa na summit na Mheshimiwa Rais na waheshimiwa wetu magavana in December, tutakuwa na sehemu ambayo sasa wananchi watapewa nafasi Ya kuexercise public participation katika hiyo report, na baadaye pia tuelezewe, tuseme kwa mfano shughuli kama za kilimo ama za afya zikigatuliwa ni what amount of financial resources zitazifuata. Na ya mwisho pia najua ya kuwa IRGTC pia wanashughulikia masuala ya assets. Kumbuka ya kuwa tulipokuwa tunaanzilisha ugatuzi kulikuwa na institution ambayo ilikuwa inaitwa Transition Authority. Na Transition Authority ambayo ilikuwa inaongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Kinuthia wa Mwangi iliweza kufanya kazi nzuri sana ambayo ilituonyesha pia katika each of the former local governments ni assets ama ni vitu kama vipi ambavyo vilikuwa ni vya hizo serikali, kama iwe ni gari, iwe ni mambo kama mashamba, iwe ni mambo kama buildings. Kwa hivyo tukimalizia hiyo draft report ya transfer of functions, pia IGRTC watatuelezea ni vipi tutaweza kujua assets kama zipi ni za Nairobi County, assets kama zipi ni za Lamu County. Kwa hivyo wananchi lazima wao pia waanze kujitayarisha kuengage na masuala kama. Na kwangu kama mpenzi wa ugatuzi nafikiri ni is a positive process, sababu ni shughuli ambayo tumeweza kuiomba ianzishwe na iendelezwe for quite a long time.
Naam, asante sana Kevin Osido kwa hilo. Nije kwako Alex Manyasi, tuzungumzie sera ambazo zipo. Tumeona kwamba alivyosema Bwana Gitau kwamba tunapozungumzia ugatuzi kuna wale ambao wanajiuliza maswali, tusalie serikali kuu au tusalie katika serikali za kaunti? Swala la uhamasishaji na vile vile sera ambazo zipo, tufanyeje ili tuboreshe hili? Kwa sababu kuna baadhi ya Wakenya wanasema kwamba hawaelewi kuna shughuli ambazo zinafanywa na kaunti na kuna shughuli ambazo zinafanywa na serikali kuu. Tuboreshe vipi ili swala la uhamasishaji wa sera kwa wananchi?
Naam, asante sana. Wacha nianzie pale ambapo Osido amefikia, na nafikiri mambo ya changamoto ya sera mwanzo inaanzia pale ambapo sera zinazotengenezwa kwa kaunti hakuna ile unaweza sema ni audit inafanywa mahali popote.
Ndio.
So kwa mfano kaunti ya Bungoma inapotengeneza sera, hakuna mtu ambaye anashughulikia ile sera kuhakikisha kwamba imekuwa kuhakikisha kwamba haina conflict kwa mfano na national legislation ama ile sera ya kitaifa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna mambo kadha pia ambayo bado hayajajulikana na mwananchi.
Ndio.
Kwa mfano niseme tu zile services za national government. Kwa mfano ukienda kwenye vijiji watu bado wanafikiria MCA, mbunge, seneta, gavana, mwakilishi wa wanawake pamoja na rais, wote wanafanya kazi moja na wote wanafaa kuleta development katika county.
Watu wa kaunti.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto. Na kwa hivyo hata wale viongozi ambao wamepigiwa kura kuweza kusimamia mambo tofauti tofauti bado wanaleta ile confusion katika pale mashinani kwa sababu hakuna ile clarity ya kusema ni nani anafaa kufanya jambo fulani. Lakini tukiingia pale katika sera inayotofautisha zile functions za county na national, sera ziko, lakini nafikiri changamoto kubwa ni pale Osido amesema kwamba mambo ya ni vitu gani ambavyo vinafaa kufanywa 100% na county na ni nini inafaa kufanywa na national government na ni nini ambacho kinafaa kuwa shared kati ya county na serikali kuu. Niseme mfano tu katika sekta ya maji utapata ya kwamba kuna sewer systems. Kwa mfano hapa Nairobi unapata zile sewer systems ambazo Athi Water ambao wako hapa karibu na nyinyi katika ofisi yao
Ndio.
wana hold kama assets, na Nairobi Water kwa mfano zile assets especially sewer lines wanasema ya kwamba wao zikiharibika si responsibility yao.
Ndio.
Kwa mfano kuna wakati hata kiongozi wa Nairobi Water amewahi shikwa kwa sababu ya zile sewer lines kuwa zimepasuka, lakini akasema ya kwamba yeye hawezi fanya repair kwa system ambayo yeye sio mmiliki. Kwa hivyo kuna zile changamoto ambazo zinaleta conflict katika service delivery pale mashinani kwa sababu hatujamaliza kufanya ile transfer ya assets ambazo zingine zinakuwa held na national government ambazo zinafaa kupewa kwa mfano county government, kwa sababu Nairobi Water kwa mfano Ni shirika ambalo ni mtoto wa Nairobi County. Kwa hivyo kuna changamoto kama zile, na zinapokuwa zinaathiri utendakazi na pia kupeana huduma kwa mwananchi, kwa sababu ikiwa wewe uko na asset ambayo haujapewa wewe, kwa mfano ukiwa kiserikali ni tofauti na sisi. Mimi naweza chukua hili koti unipatie na linaporaruka niende kwa fundi ashone. Lakini katika serikali ya national, na nipeana mfano mwingine, kwa mfano kuna wakati tulikuwa kwa kaunti moja ambayo sitaitaja kwa sababu ya mambo mengine hapa na pale, na tukaangalia kulikuwa na oxygen plant ambayo ilikuwa katika referral hospital.
Ndio.
Ile oxygen plant ilikuwa ime break down kwa muda wa mwaka mmoja, lakini kwa sababu hawakuwa wamekuwa handed over officially kama ni kitu ambacho wao wanafaa kurun, procurement wise haungeweza kuchukua fedha za umma ufanye repair ya kitu ambacho sio chako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo serikali inafaa kumalizia ile process ambayo Sido alikuwa anasema, ile process ya kumalizia transfer ya equipment and functions na zile responsibilities zote, ili ya kwamba sasa tuanze kujiuliza ni sera ipi ambayo bado hatujaimalizia, ili ya kwamba tuhakikisha kwamba serikali kuu na serikali za kaunti zinaposhirikiana ya kwamba zinashirikiana kulingana na sheria.
Ndio.
Jambo la mwisho pia, tunapoangalia, nilitaja kidogo ya kwamba hatuna ile audit system ya kuhakikisha kwamba zile sera ambazo kaunti zinatengeneza zinakuwa in line na zile za serikali kuu.
Ndio.
Kwa hivyo hapo ndio tatizo kidogo tunafaa tuweze kutengeneza. Unapoangalia county vile tulizifanya formation, county ni replication ya national government. Kwa mfano ukiangalia gavana ni kama rais nationally. Ukiangalia county assembly ni kama national assembly nationally. Ukiangalia attorney general nationally unapata county attorney. Kwa hivyo hizi ofisi zilitengenezwa kwa umakini sana, lakini bado mimi nikitazama, ukiangalia county attorney kwa mfano katika pale county kidogo ninachanganyikiwa kwa sababu saa zingine unashindwa hata kazi yake ni gani. Na kwa hivyo kazi yao inakuwa ni kutembea na gavana, kufanya mambo haya na hapa na pale, lakini kisheria sidhani kama wanahusika sana kuhakikisha kwamba zile sera ambazo tunatengeneza kama county ya kwamba zinasaidia mwananchi kupata services. Lakini la muhimu sana tuhakikishe ya kwamba zile functions kama ni za county ambazo mara nyingi ni service delivery kwa mwananchi, zile functions za national government ambazo apart from kama education na foreign affairs, nyingi ni za kufanya policy na pia capacity building. Na hapo kwa capacity building sijui kama serikali kuu inafanya sana kwa county government. Kwa hivyo kuna mambo mengi tu ambayo bado yako changamoto, lakini tukitengeneza nafikiri mambo yatakuwa sawa.
Naam, shukran sana Alex Manyasi kwa kauli hiyo. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa studioni na wataalam wa sekta mbalimbali wakitueleza kuhusiana na ushirikiano kati ya serikali za kaunti na vilevile serikali kuu ili kuhakikisha maendeleo yanamfikia Mkenya mashinani. Laban Muhinda, nafahamu fika huko tayari ukiwa katika maeneo ya Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Wakenya wakazi wa eneo hilo wanasemaje kuhusiana na ushirikiano uliopo wa sasa kati ya kaunti na serikali kuu? Laban?
Na mtengeneze mjadala mwingine.
Naam, Onsare, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, na nikiweza tu kushirikisha wenyeji kutoka mji huu. Vilevile ningependa kusikia maoni yao ni ipi kuhusiana na ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Karibu tu ndani ya TV47, utasongea hapa. Ukianza kwa majina, tueleze wewe ni nani, na kwa maoni yako nahisi kuwa ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti kwa kiwango fulani inachangia vipi katika maendeleo ya kaunti? Takushikia.
Oh, jina langu ni Wilson G. Jama, nafanya kazi ya biashara dogo dogo, lakini county government vile ina receive pesa kutoka kwa serikali ni kidogo hiyo pesa kuliko haiwezi fanya kitu inaweza onekana ndani ya barasa. Ile pesa wanadevolve kwa governor, the rate amount ya ile pesa inatoka kwa central. Kama wameahidiana, wamekubaliana, for example 1 billion, wa devolve half billion, sio kutoa mamia mamia.
Hapana, yote inaenda kulipa, yote inaenda kulipa wafanyikazi. Tunakuta hata kasiweji kamoja akajafanyika, tunakuta hata kasiweji kamoja akajafanyika kazi yoyote. Tena magavana according to devolution ndani ya county tufanye devolution nyingine tena. Sisi watu wa mtaa wa Nyahururu ndio tunatoa ushuru kubwa. Ushuru yetu inaenda kujenga sopiri na hawatoi kitu, eh? Distribution of fund tena ndani ya county iwe equal. Lakini swali lako ilikuwa gani? County government na central government relation yao iwe improved.
Asante, asante. Naye bwana, ukisongea tu hapa, kwa maoni yako unahisi kuwa kuchelewa kwa utoaji wa mgao wa fedha kutoka kwa serikali kuu hadi kwa serikali ya kaunti inachangia vipi mivutano, vile vile kulemaza maendeleo katika kaunti, hususan kaunti ya Laikipia?
Sasa majina yangu naitwa Francis Waruru, mi ni mkaaji wa Laikipia. Kuongea ukweli, mambo na serikali kuu kushirikiana na serikali ya ugatuzi, tunaona kama hiyo kitu haifai, sababu kama wameambiwa wapewe pesa na kumewekwa zile sheria, serikali kuu iwache kuwekea watu pesa, iwache kuwekea kaunti pesa, wawalipe ndio at least na sisi tupate ile ushuru tumetoa imetufanyia kazi. Yes.
Kwa hivyo unahisi kuwa mizozo inayoendelea mara kwa mara, tunaona kuwa serikali za kaunti nyingi zinasema kuwa fedha bado hazijetoka, mara zinachelewesha. Hivyo unahisi kuwa uhusiano huo si mzuri?
Uhusiano ule si mzuri, sababu tunapata mpaka president na watu wenye wako kule kwa serikali kuu wanaenda michango, pesa zinapatikana. Kwa nini ikifika ni wakati wa kuleta nini pesa kwa kaunti zinakosa? So inaonekana pale hivi kuna corruption. Na sasa si lazima twende tulipe watu pale ndio turudishiwe pesa yetu hapa. Sisi ndio tunatoa ushuru na tunastahili kuona ikifanya kazi. Yeah.
Asante, asante. Na wewe bwana, ukikaribia tu hapa, tunajua kuna hili swala la own source revenue katika kaunti na ucheleweshwaji wa ugavi wa fedha kutoka kwa serikali kuu. Kwa maoni yako, unahisi kuwa katika kaunti ya Laikipia vile vile kaunti ya Nyandarua, maendeleo gani ambayo unaweza husisha na pesa za kutoka kwa serikali kuu?
Jina ni Dickson Manyara Mwangi, mkaaji wa Nyandarua na Laikipia, mfanyi biashara ndogo na mwanasiasa. Ningependa kusema kuna shida kati ya uhusiano kutoka kwa serikali kuu na serikali za kaunti. Jambo la kwanza, serikali kuu ikiongozwa na the current government hawajakubali kama kuna counties. Wao wanataka kujifanya kila kitu. President amekuwa ndiye kila kitu, cabinet ndio kila kitu. Uhusiano haiwezi kuwa mzuri. Nikichukua mfano, kuna mambo kama ya kujenga soko. Katiba imeandikwa na black and white, hata mtu wa kijiji anaweza soma. Hiyo ni kazi ya governor na county government. Serikali inakatalia na hiyo pesa, president anaenda kwa kila kijiji kuahidiana soko. Hiyo ni shida ya kufanya kazi, analemaza kazi ya governor. Ile ingine ni kama hiyo wanaita mambo ya housing. Hii vitu ya serikali ya Kenya Kwanza ya kulazimisha county kufanya zile kazi ambayo hata hawana mipango ndio imeleta hii shida yote. Because there is confusion from the leadership ya hii serikali yetu. Ingetakiwa cabinet na president na parliament wajue kazi yao ni gani, wawachane na kazi ya governor. Kuna kazi ya governor na iko kwa katiba, lakini sasa ikishikwa yote mateka na serikali kuu, inakuwa president ndiye anaangalia soko, ndiye anaangalia hata mtaro ya town, hakuna kazi inaweza fanyika. Atafanya confusion kwa counties.
Na hili swala la own source revenue unaona kuwa inaendelea kwa njia gani?
Katika hiyo tunasema own source revenue, hata bado hiyo serikali inasumbua county kwa sababu wakija kujenga soko na nini, kila kazi ndogo ingekuwa inachanjiwa na county inapata revenue. Ni kama wanataka kubeba kila kitu, mpaka tu pesa ya mawe wanaleta mtu kutoka Nairobi akuje na lori ya mwage mawe ya kujenga hapa, arudishe pesa Nairobi. Wanapunguza hiyo revenue ile governor angekuwa anapata, but still county nazo wanatakiwa wawe na mradi mzuri wa kuokota pesa, yani own source revenue, ndio wapate pesa ya kutumia, na ikipatikana itumike kulingana na sheria. Bado tunajua Kenya tuko na gap katika kupigana na ufisadi kutoka juu mpaka chini. We need an audit, serikali ifanye audit, tuone sisi wote wa Kenya hii shida ya corruption tutaifanya nini, kwa sababu ndio imemaliza mwananchi.
Asante.
Naam, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya wenyeji mji huu wa Nyahururu wakitoa maoni yao kuhusiana na mjadala wa siku ya leo wa ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, wengi wakionyesha hisia kuwa bado kuna changamoto kubwa ambayo inastahili iweze kukabiliwa haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha kuwa kaunti zote humu nchini zimeweza kunufaika na mgao wa fedha. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako studio.
Naam, shukran sana Laban Muhinda kwa tathmini hiyo na vilevile kuzungumza na wakazi ambao wametoa hisia mseto kuhusiana na ushirikiano kati ya serikali za kaunti na serikali kuu. Hivi sasa tuelekee kaunti ya Nakuru. Mwandishi wetu Mike Chalo yuko tayari. Mike Chalo, wakazi wanasemaje kuhusiana na ushirikiano kati ya kaunti na serikali kuu?
Naam, asante sana Joash. Kweli kabisa tuko katika jiji hili na hivyo basi nitakuwa na wahusisha wakazi wa jiji hili ambao ni wakazi kindakindaki wa jiji hili la Nakuru na ambao pia ni wazalendo wa taifa hili. Watakuwa wananipatia maoni yao kuhusiana na suala zima mustakabali wa kaunti ukiwa unahusiana na serikali kuu. Pengine nikianza na wewe, mpaka sasa hii ni takriban tunaizungumzia miaka 15 tangu ugatuzi kuidhinishwa katika kaunti ya Nakuru na katika serikali ya kaunti ambayo ipo mamlakani sasa hii, unauzungumziaje uhusiano wa kaunti hii na serikali kuu ya kitaifa?
Naam, kwanza kabisa jina langu ni Philip Mwaura kutoka Subukia na kiongozi katika kaunti ya Nakuru. Swala la ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kigatuzi, kwa maoni yangu ni kwamba hakuna ushirikiano wowote ambao ninaweza kuona ushirikiano wa haja tu, lakini labda tu katika masuala ambayo ni ya kuleta uongozi ambao haujapokelewa na wananchi kwa njia ambayo ni mufti kabisa. Yaani nikimaanisha maendeleo ya serikali ambayo hairidhishi wananchi na hawahusishwi katika public participation. Kwa hivyo kama tuseme kwa mfano huu ujenzi wa nyumba ambazo tunaona zinajengwa katika taifa nzima, hapa Nakuru County tunaona zinajengwa, lakini wananchi hawajashirikishwa kwa njia nzuri, waseme kama wanataka hawataki. Lakini tunajua katika taifa nzima watu wengi hawakuwa wanaunga mkono hili swala la ujenzi wa nyumba kwa sababu imeingia katika pesa za wafanyikazi ambao sasa wameanza kupunguziwa malipo yao. Tukija katika masuala ya afya, pia unakuta ya kwamba huduma za afya katika kaunti hii ya Nakuru si za kuridhisha kabisa. Tunazungumza kuhusu SHA, lakini ukienda hospitali unakuta huduma pale labda pengine dawa hakuna, matibabu kidogo yanakuwa ameenda juu sana, gharama ya kulipia unakuta hii SHA haiwezi kuchangia kwa njia nzuri. Tukienda katika miundo msingi ama barabara, nimeweza kuzunguka katika barabara nyingi katika kaunti hii yetu ya Nakuru, lakini huwezi jua ni barabara gani ya kaunti ni gani ya taifa, na hata kama unaweza kuzijua zote, unaona ya kwamba hakuna maendeleo mazuri ambayo yanaonekana katika ujenzi huu wa barabara. Kwa hivyo
Swala kuu ambalo limekuwa kikwazo kikubwa ni ucheleweshwaji wa fedha za kaunti kutoka katika serikali kuu ya kitaifa. Pengine unadhani ni kitu gani kinafaa kufanywa na ni uhusiano gani ambao unafaa kuidhinishwa baina ya kaunti na serikali kuu ili kuhakikisha fedha hizi hazichelewi na shughuli za kaunti zinaendelezwa ipasavyo?
sidhani tu kuna jambo gumu sana kuhakikisha ya kwamba pesa zinazotakiwa kutolewa katika kaunti zichukue mkondo mrefu, kwa sababu tumekuwa na serikali tumekuwa na miaka 15 na tujakuwa na shida ya pesa zinazotolewa katika kaunti, lakini wakati huu tumekuwa na hizo shida. Kwa hivyo kama basi hawajui mbinu ambazo wataweza kutumia kuhakikisha kwamba kaunti zinapokea pesa, waombe mawaidha kutoka kwa serikali zilizopita hapo awali. Kuna wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika serikali ya kwanza na ya pili katika muungano huu wa kaunti na national government. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna shida, kwa sababu Wakenya wanatoa kodi kama kawaida. Kwa hivyo serikali ipatiane pesa. Kitu kingine, hata kama basi kuna ucheleweshaji wa pesa kutoka kwa national government, tunaelewa katika kila kaunti kuna pesa ambazo zinatolewa kupitia kwa kodi ya wafanyikazi na pesa, kuna zile pesa ambazo kaunti zinafanya. Kwa hivyo tunaweza sema kazi ya kaunti wanaweza fanya kwa kiasi fulani, Alafu waseme zile ambazo wanastahili kushirikisha national government hawajapewa pesa, lakini hata kazi zao hawafanyi. Hizi zile za national government hawafanyi. Kwa hivyo shida ni kubwa, shida ni kubwa, na tunaweza sema kwamba hakuna, tunaweza sema kwamba ni bora kuliko mwingine, kwa sababu hata kama ni county government, pesa zenye wanaokota kupitia kwa kodi, ni kazi gani hiyo ambayo wanafanya? Hatuoni, hatuoni kabisa.
Asante sana. Pengine kama nitamhusisha wa pili, wewe umekuwa mkazi wa jiji hili kwa muda mrefu, ugatuzi ukiidhinishwa umekuwa hapa mpaka sasa hii, pengine tukizungumzia shughuli za elimu na afya hapa katika kaunti hii, ushirikiano wa kaunti na serikali kuu na uonaje?
All I'm going to say is this, that looking at it in a quite in a critical way, is that although it is in law that the government is supposed to support the county government financially across the country, we find that politics has already been put in, whereby you find that you cannot be held by the state because maybe you are not supporting this particular party, which is the ruling party, which is very bad. Let us do this, that when we are doing such things whereby we are supposed to give financial support, we are supposed to build low infrastructures like roads, like electricity and water projects. All these are supposed to be done without favor, without intimidation, or without discrimination of the party, the ruling party, whether the ruling party is accepted in the region or not. Because you know very well Kenya is a democratic country. So I wonder why people are telling others in Central Province there, ati tuunge serikali mkono, ati tujengewe barabara. No way. This one is the light of the Kenyan people. Wherever you are, whether in Wajir, Marsabit, Nyandarua, Murang'a, or in Kakamega, the government should treat Kenyans equally and no politics that our president should.
Tukirudi hapa katika kaunti ya Nakuru, uhusiano huo unauchukuliaje wewe?
Well, when I looked at it at that particular area in Nakuru County, let me say this. We also doubt something in Nakuru County. There are two incidences that happened. There was landslide. There was landslide around here. Sijui, was it Marakwet or whatever? And also there's this river, this lake, Lake Victoria, which has overflown and has covered people's residential houses. I wonder why you see the government is concentrating on one region. And that is Marakwet. It is forgetting that here in Naivasha, also people are drowning. So we can see now the internal security minister and the government, this is what we call government facilities like the choppers, the ambulances, all of them are centered at.
Kwa sekunde 30 tu, kipi kinafaa kufanywa tukimalizia?
What I'm saying is this, that whenever you become the president or a leader in this nation, I would rather say, do things the way they are supposed to be done. Know that you are governing all the tribes. Know that all of them are Kenyans by light. They were born in Kenya without choice and assist the people of Kenya. I want to say in particular, in the Nakuru West constituency, we have this problem, whereby our MP, area MP, is just concentrating on his ethnic community. Either kama ni barua ya mtaro hapa kujenga town ya hawa. Wherever you go, he is taking his people. Other people are looking. So we are saying this, tuache hiyo mambo ya kusema ati siungwi mkono na hawa watu ni wabaya. Not at all. We are Kenyans and I support everybody as a Kenyan, and particularly I have love for all and for all Kenyans because I'm a Kenyan. Thank you.
Asante sana Joash, wamezungumzia mengi, umeweza kuwasikia, wamegusia masuala ya miundo msingi, miundombinu katika kaunti, vile vile wakisema suala la siasa limekuwa likiathiri mgao wa kaunti, mgao wa serikali ama wa fedha kuweza kufikia kaunti, na hivyo basi wakisema pia siasa za kikabila na za kimaeneo kwa njia moja au nyingine pia zimeweza kuathiri hili. Lakini pia kutokana na hilo tunatumai pia kutokana na kikao cha baraza la mawaziri ambacho kilifanyika jana, ambacho kiliidhinisha mswada wa fedha wa mwaka 2025 ambao utasaidia mgao wa kaunti, mgao wa fedha kuweza kufikia kaunti kwa wakati, utakuwa unasuluhisha haya yote. Kutoka katika kaunti hii, kwako Joash ukiwa studioni.
Naam, shukran sana mwandishi wetu kutoka jiji la Nakuru Mike Chalo na mpiga picha wetu Eliud Karanja, mkiendelea kututaarifu na vilevile kutupa hisia za wakaazi kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo. CPA Geoffrey Gitau, Tumetoka kaunti yenu ya Nakuru, ni vizuri nikushirikishe moja kwa moja. Tumewasikiliza wakazi wa kaunti hiyo wakizungumzia masuala ya ushirikiano na wameweza kusema kwamba hivi sasa tusiangalie wewe ni mtu wa wapi, wewe una uhusiano upi wa kisiasa katika kutekeleza majukumu kwa wananchi. Kwa mtazamo wako, najua unalenga uongozi katika kaunti hiyo, unadhani kwamba hivi sasa tunakoelekea siasa zinafaa kupunguzwa tupate uongozi bora katika kaunti?
Siasa na uongozi bora zinaambatana pamoja. Na swala ni wakaaji wa kaunti waweze kuchunguza na waweze kuona viongozi wao ni kina nani. Manake kama hiki kiti cha ugavana kinahitaji mtu ambaye ako na skills za kuweza kumanage rasilimali. Na hapo ndio tumekuwa na changamoto kubwa sana tangu twende ugatuzi. Manake wengi wamekuwa kwa zile nafasi wanategemea kuangalia serikali kuu iwape mwelekeo.
Na kwa sababu ya siasa.
Kwa sababu ya siasa, pengine mlikuja na chama kimoja. Lakini inafaa hivi, wewe ukishachaguliwa kama gavana, chukua katiba, soma katiba, chukua Public Finance Act, soma Public Finance Act. Enda mbele na kazi yako, timiza kazi yako, fanya kazi yako kikatiba na vile inafaa ifanywe. Na ndio ndiposa tunasema pale Nakuru tukifika mwaka wa 2027 hatutajiita wataalamu tena, tutakuwa kwa kiwanja ndio tuweze kuonyeshana kwa example mzuri vile kaunti zinafaa kuendeshwa. Maanake ile kaunti inafaa kuendeshwa in an executive way, ni serikali inafaa iundwe pale na ishikilie. Na nikirudi pale tuko tunaongelea mambo ya uhusiano kati ya county government na national government. Swala kubwa ni vile wanavyopanga mambo ya kugawanya rasilimali. Tunapata kaunti zimegandamizwa sana. Manake kikatiba walikuwa wamesema ni 15%, lakini tunapata kumekuwa na mijadala mingi ya vile ile mgawanyo utakapofanywa. Kidogo pale tuliona ni kama wanakuja kuelewana, lakini bado pale kuna swala nyeti na inabidi kaunti zipewe rasilimali inavyofaa. Na tena kunakuwa na delay sana. Unapata serikali kuu bado pengine hawana pesa ya kutosha. Unapata pesa ile inafaa iende kwa kaunti imechelewa. Pesa kuchelewa ni kumaanisha nini? Zile huduma watu wanafaa wapewe pia zimefanya nini? Zimechelewa. Kwa hivyo pale kuna swala lazima magavana waketi, na nimesikia rafiki yangu hapa akielezewa mikutano mingi, lakini mikutano mingi miaka 15 hizi ndizo tunaita delaying tactics. Manake miaka 15 bado mnafanya mikutano vile mambo itaendeleshwa pale. Kenya kuna wataalamu wa kutosha. Shida yetu ni kwamba mnapofanya kazi na especially na serikali kama hii tuko nayo, serikali ya makona kona, mtachezeshwa makona mpaka muda uishe. Kwa hivyo tunasema magavana wachukue jukumu lao, manake katiba imeelezea kila kitu. Mbona huu mvutano na delays na kujia wapi? Swala nyingine ningependa pia kuangaza zile serikali za kaunti, uwajibikaji wa rasilimali. Pale tumekuwa na shida kubwa sana. Pengine magavana wanasema hawakupata systems zikiwa in place. Na ndio tunaambia watu wa kaunti, chagueni watu wenye wanaweza tanziza hizo systems, hata kama hakuna, wanaweza kuja wakaziweka wao wenyewe. Manake miaka 15 bado tunasema hakuna systems. Tumeona kuna kosa uwajibikaji wa kutumia rasilimali pale kwa kaunti. Na pia tunapata kaunti hawajaelewa vile wanaweza fanya ile inaitwa internal revenue collection, own revenue sources, waziweze kuongeza kile kitengo cha fedha wanazoweza kujiokotea wenyewe pale kwa kaunti. Na pia zile fedha zitumike kwa ile njia inayofaa. Tumalize ufisadi. Tumalize, tusiseme tumalize, manake penye binadamu wako huwezi kosa ufisadi. Tupunguze kabisa mpaka nukta 0.00 kuwe kuna ufisadi kabisa, ndio wananchi waweze kupata services zile wanazofaa.
Ndio, asante sana CPA Gitau kwa kauli hiyo, na ningependa tu nijibu hili. Mara nyingi tumeona kwamba wale ambao wanatafuta nyadhifa, ukiwa mmoja wao ndugu yangu Palugeta hapa, sijui analenga kiti kipi, atatuambia. Tunapozungumzia siasa kabla ya uchaguzi, siasa huwa tamu kweli kweli. Tunasema tutafanya hiki, tutafanya kile, lakini tukishakalia kile kiti kuna ugonjwa fulani, ni uite ugonjwa fulani, unapata kwamba shughuli haziendi.
Unapata yale ambayo yalisemwa hata tunayaona katika uongozi wa sasa. Wakenya wanasema, tukizungumza nao wanasema kwamba tuliahidiwa hiki, hatujakipata. Tumesikiliza taarifa kutoka Kitui, Makueni leo wakisema kwamba rais amekawia sana kufika kwetu, miaka 3.5 hatujasaidika. Huu ugonjwa ambao nimeweka nukuu, tumalize vipi? Kwa sababu tumekosa ule uaminifu na wanasiasa. Tufanyeje ili tumalize huo kutokuwa na uaminifu?
Na kuelewa kabisa.
Ndio.
Na kwa maoni yangu mimi mwenyewe, huu tunaita ugonjwa na warudishia Wakenya wenyewe.
Ndio. Ndio.
Wakenya wenyewe waache kuchagua wanasarakasi.
Bila shaka.
Manake ukiangalia miaka imeenda, miaka kadhaa, viongozi wengi tumechagua, ndugu yangu, ni wanasarakasi.
Nakubali, asante.
Wachague watenda kazi.
Naam, shukran sana.
Na sana sana shida inakuwaga hivi, watenda kazi pengine hawana kile kipeo cha kuweza kujiingiza kwa wananchi, kipaji cha kuweza kujiingiza kwa wananchi, unaelewa? Kwa hivyo wananchi wenyewe wachunguze CV za wenye wanaochagua, wasichague wanasarakasi ambao wanawafurahisha tu pale, alafu mtu akiwekelewa kwa ofisi, kazi yake ni sarakasi, elewe mambo na kuendesha kaunti ama mambo na kuendesha hafla za serikali.
Bila shaka.
Kwa hivyo tuweze kutofautisha, na ndio kama sisi tunasema, na especially tukisikiza kama vile kiongozi mmoja kutoka Mlima ambaye ni Rigathi Gachagua anasema tuchague jameni watu, ukiwekelea makaratasi kwa meza ni mtu anaweza simama pahali na wakilishe. Manake bunge tunapeleka watu wa kutengeneza sheria, watu wa kusoma sheria, watu wa kuweza kutofautisha nchi itaendeshwa namna gani. Kaunti tunafaa tuweke CEO mzima wa kuendesha ile county executive ambao tunamuita governor, na wanajumbe wale wa kushikilia county assembly, ambapo wanaweza tunga mswala na kuendesha mambo ya county, ndio wananchi pale wapate services zinazofaa. Kwa hivyo pale changamoto Wakenya wenyewe, chunguzeni muone viongozi mnao wapee hizi kazi ni akina nani.
Naam, bila shaka. Asante sana CPA Geoffrey Gitau Mwangi kwa kauli hiyo. Innocent Paluget, swala lingine ambalo limejitokeza kutoka kwa wakazi wakizungumza, wamegusia masuala ya mgao wa fedha kutoka serikali kuu kuelekea kwa serikali za kaunti. Tumewasikiliza kutoka Nyahururu, tukawasikiliza kutoka Nakuru, wanasema kwamba kuna huku ile swala la kucheleweshwa kwa mgao na vile vile kuna swala ambalo limechipuka la own source revenue. Tumeona katika kaunti ya Murang'a, kaunti ya Murang'a imekuwa ikifanya vizuri kutokana na mifumo ambayo inatumia kukusanya mapato yake. Labda katika hili swala ili tuondoe mizozo na mivutano ya ugavi wa fedha za kaunti, wewe kama mtaalamu wa masuala ya maendeleo, tufanyeje ili tuhakikishe tusije tukakuwa ndio inaruhusiwa kaunti zipate mgao kutoka kwa serikali kuu? Huu tegemezi tutaumaliza vipi tunaposonga mbele?
Asante kwa swali hilo. Unajua, mara ya mwisho tukiwa hapa tuliongelea masuala ya barabara na ilikuwa inaguza pia kule counties na mashinani, na ukiona sana ni shida kubwa ambayo tunapata, si hata policies ambayo tunaweka ama all this, it all goes mpaka pale kwa ile inaitwa leadership.
Ndio.
So ukiangalia wale kweli vile CP amesema, wale viongozi tunawachagua kwanza ndio the first problem. Hata before to improvise na tusukume kwamba tukuwe na ile own source revenue pale counties, inafaa tujiulize kwanza hizo own source revenue inaweza tumikaje? Is it used prudently? Ama je, kuna accountability kwa ile pesa ambazo either zinatoka kwa national government ama zile ambazo tunazisanya katika kaunti zetu? Na ukiangalia shida kubwa hapa Kenya ni siasa. Tumeweka siasa kila kona, tumeweka siasa pembe zote Kenya hii mzima tumeweka siasa, si county, si national government. Juu hata kujua kwamba hii county ikileta mpaka hapa, national government inafikisha hapa, county inafikisha wapi? Hakuna ile structures ambayo inaweka kwamba hapa mpaka pale ni hivi. Kwa ile suala ya barabara, ulikuwa unaona kwamba kuna barabara zingine ambazo hata wananchi hawajui hii ni ya nani. Unapata barabara imeharibika, wanalilia governor, kumbe si governor. Unapata kwingine kumbe ni ya governor, wanafikiri ni ya national government.
Hata MCA, kuna za MCA wanasema.
Kuna za MCA wanafikiri ni ya mbunge. Na kumekuwa na mvutano ambao hauishi kwa sababu ya siasa ambayo tumeweka ikuwe at the heart of everything.
Ndio.
Na vile CPA amesema, Kenyans tuko na shida mbili. Ya kwanza, either tutachagua wanasarakasi Ama ya pili tutapiga kura inaitwa sympathy votes. Ile tutaona sasa juu Gachagua amekanyagiwa sana, huyu sasa ndio kingpin. Lakini kuangalia kwamba is he a CEO ambaye anatosha kuelekeza community, atuangalie hapo tena. Sasa tunaenda ile mrengo ambayo tunaenda ile inaitwa sympathy. Mimi nakumbuka nikiishi nchi ya Uingereza ambapo nimeishi kwa miaka mingi. Pahali ambapo nilikuwa naishi, kaunti ambayo nilikuwa naishi mimi, sikuwahi jua governor. Kwa miaka yote ambayo niliishi pale, sikuwahi jua governor ni nani. Kwa sababu hao wameweza kudifferentiate between point yenye siasa inaingilia na point ambayo kazi inafaa ifanywe. Na ukiangalia structures, tuko na very good structures hapa Kenya. Very, very good structures. Hata the entire County Government Act, including hiyo IGRS, hii yenye tuko nayo saizi, ile act ya 2012. Utaangalia kwamba iko very well structured na imeweka enough details ya kwamba lazima kukuwe na the three C's, ambayo lazima kukuwe na cooperation na lazima kukuwe na coordination between the national and the county government. Lakini sasa utapata huyu anaita ule, ule anakataa kuja. Ama mimi kama let's say mimi ni rais na nimerealize kwamba labda governor fulani ni wa mrengo ingine ambaye si wa chama yangu, unapata kwamba sina haja na maneno yake. Na hiyo ni maswala yote ambayo ina go round ama inazungukia tu kwenye leadership structures ambazo tumeziweka hapa Kenya. Kule Uingereza kuna kitu moja ambayo mimi nilifurahia. Ya kwanza, vile waliunda kaunti zao wakaziita shires. Wako na 92 shires. Na in every shire king ana appoint mtu anaitwa Lieutenant General ambaye is the ceremonial head wa county. Huyo pia hata mimi sikuwahi mjua, kwa sababu huwezi mpata akikimbia na bendera, huwezi pata wamefunga barabara, sijui nani anapita, sijui nini. Hakuna kitu kama hiyo hata siku moja.
Ndio.
In fact, akienda kazi, anaenda kazi na baiskeli, kwa sababu anataka kufanya mazoezi na kuencourage watu kwamba si lazima kila mtu atoe gari lake aende wapi, aende kazini. Ya pili, wale watu ambao wanaitwa council wakielectiwa wafike pale kwa county, ambayo sasa sisi tunawaita MCAs, wataenda kule wa elect mtu ambaye anaitwa administrator, ambaye sasa huku sisi tumemuita nani? Gavana. Tumempa bendera, tumempa bibi yake pia anaitwa Excellency, yeye mwenyewe ni Excellency, yeye mwenyewe ataishi kwenye kijumba kubwa, mfikii, mnamuona kwa redio, na anafaa kukuwa ni mtu ambaye ni well accessible. A CEO ambaye anaweza fikiwa na mtu yoyote wakati wowote kukiwa na shida yoyote. In fact, kule governor ama ule administrator ako na hotline number yake ambaye kukitokea na majanga fulani ama kutokee moto, kama vile ule mzee alikuwa anasema kwamba kumekuwa na landslides kule Elgeyo Marakwet, kumekuwa na Lake Naivasha imekuwa ikiswell na inaenda ikisweep manyumba za watu. Unapata ya kwamba hata governor labda hajui, hata hajafika pale, lakini kule unapata kwamba governor ama ule administrator ako na hotline number ambayo unaweza mpigia direct umwambie kwamba sisi leo usiku tumeamka, tumepata kwamba sehemu hii yote lake imekuja imetuondoa. Na yeye mwenyewe atakuwa wa kwanza kufanya nini? Kufika pale. Si hata waziri. By the time waziri anafika, ni governor ama ule administrator ashafika pale mpaka ameriport already to the national government kwamba kuna majanga ambayo yamefanyika hapa. Tukiendelea kuweka siasa ya kwamba kwa sababu hii ni Elgeyo Marakwet na serikali saizi ni ya upande ule, the reason why wameshughulikiwa ni kwa sababu hao ni wa serikali. Hatutawahi pata suluhisho ya majanga ama ile masaibu ambayo tunapitia hapa Kenya, kwa sababu it is not, and nataka nirudie tena, it is not administrative, it is not policy, it is about leadership. Ni viongozi ambaye sisi tumewaweka pale ambao wameenda na wakaendelea kufanya ukarabati na kuiba na kufanya ile ufisadi yao tu within au wenyewe, na wakaongeza kwamba sasa mimi kwanza ninatoka kabila gani, mimi natoka chama gani, tuanzie kuongea kuanzia hapo. Na tukiwa katika situation kama hiyo, kupata suluhisho kwa zile shida ambazo ziko Kenya, tutaenda mikutano 1000 kama vile ndugu yangu alikuwa anasema, tutaenda summit 1000, tutaenda turudi tena tufanye conference, tutafanya devolution conference mara 100, lakini we will never be able to reach a solution until to sort mambo ya leadership ambaye iko ndani, ambaye lazima tukuwe na viongozi ambaye wanajua kwamba ni nini nimepigiwa kura kufanya nini, nimeletwa hapa kufanya nini. Tukileta mtu wa sarakasi, tukitoa sarakasi tunaleta wa sympathy. Siku gani kazi itaifanyika? Hakuna siku ambayo kazi itaifanyika hata siku moja. Haiwezi kuwa unamaliza election na the next thing tumeanza kupiga debe at the next election.
Hiyo ni mambo gani kweli ndugu yangu? Mimi nikikuuliza.
Naam, shukran sana Innocent Paluget kwa tathmini hiyo. Kevin Osido, masuala nyeti yameibuka na tukizungumzia uongozi ni mjadala mpana, na sijui kwamba tukiangalia uongozi mara nyingi tunaangalia wale viongozi ambao wamefika mashinani kutafuta kura.
Naam.
Mara nyingi lazima uconvince, kwa sababu watu wako mbioni, alivyosema Gitau kwamba kuna wasarakasi na kuna wa maendeleo, na hatusemi kwamba Kenya nzima ni sarakasi kwote. Tumeona mahali kazi imefanyika na kuna mahali ambako tumeona kazi haifanyiki. Hata tumeona viongozi wakifanya benchmarking. Tunaweza mchukua mfano kama Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu. Viongozi wa bunge walifika kule kuangalia ni kipi hiki anachokifanya Kiharu ambacho ni tofauti na kile ambacho wanakifanya maeneo yale. Hili swala la uongozi, Bwana Osido, tunapolizungumzia tutatatuaje tupate viongozi bora na si just viongozi tu?
Bora viongozi.
Ndio.
Swali nzuri sana, na tunapoongelelea masuala ya uongozi na siasa, rafiki yangu kutoka huko Kajiado ananiuliza kwani bana hii ambayo nimevaa ni ya kisiasa, najitia mle ndani ama vipi? Lakini ningependa kusema Joash ya kuwa sina mrengo, ila hii ni scarf ya uskauti. Sisi kama wanaskauti tuko na kongamano kuu sana ambayo inafanyika hapa jijini Nairobi, inaitwa World Scouts Parliamentary Union. Wale viongozi wetu wote ambao ni wabunge katika dunia nzima wanakongamana kwa mara ya kwanza katika bara la Afrika.
Niliona spika ashatangaza kwamba yeye ndiye ataongoza.
Naam, spika sasa kabisa, jana tulikuwa kule, akatupea heri zake nzuri tena tena vema.
Ndio.
Kwa hivyo shughuli ambayo hii bana inaashiria ni kuwa tuko na kongamano ambalo lilianza juzi ikaendelea jana, hata wakati huu inaendelea.
Ndio.
Tuko na sessions ambazo zinaendelea na itaisha hapo kesho. Na shughuli ya uongozi haswa katika wanaskauti ni swala ambalo pia hata kwetu tunawaona kule wakiwa wachanga, wanaanza kulewa kule kama viongozi. Ningependa kusema Joash ya kuwa uongozi na siasa ni kama pende na chanda na pete, na pete.
Chanda na pete. Bila shaka.
Ni almost one and the same thing. Lakini uongozi haiwezi ikafanyika in a vacuum. Ingawaje marafiki wangu Bwana Geoffrey na Innocent pengine wako na maono ambayo yanatofautiana na yale yangu kuhusiana na masuala ya mikutano, lakini hata wao pengine Mungu kama atakuwa wema kwa wachaguliwe, pengine anataka kuwa governor, anataka kuwa MCA ama mbunge. Hakuna sheria ama policy ambayo itaundwa bila mikutano. Katika nchi yetu ya Kenya hakuna sheria ambayo itatengenezwa ama hata policy. Na gavana akiamka aseme nimeamua kutakuwa na sheria, nimeweka sahihi. Hata ile process ya kutia sahihi ni processes 6, na hizo processes zote ni mikutano, including public participation, ambayo nafikiri ndiyo sehemu ambayo wananchi wako nayo ya mkutano, kukutana na masuala ya sheria na policies pia. Lakini cha msingi ni kuwa uongozi wa kaunti zetu, serikali zetu gatuzi na serikali yetu kuu, katika masuala ya uongozi, pengine kile tu ambacho naona ni kama ni changamoto ni goodwill. Na ni kweli haswa sababu tumekuwa na mikutano mingi sana, lakini siwezi sema ya kuwa hakuna positive ama some green light ambayo hatuyaoni katika mikutano haya ama mikutano hii. Kuna mambo mingi sana ambayo yanaendelea kukua vema, haswa katika shughuli zile ambazo tunaita intergovernmental relations. Na ndio sababu hata wale ambao walibuni katiba yetu walionelea ya kuwa ni vema tuweke institutions ambazo zitatusaidia ili tuweze tukaongea na tujadiliane ili tuweze tukasupport devolution ama ugatuzi. Kile ambacho tuwafaa tujiulize ni masuala ya uwajibikaji, accountability. Tukisema ya kuwa sheria ya full devolution or transfer of functions itatengenezwa by Juni ama July 2025, inafaa tujiulize ni nani hakuwa accountable, ni nani ali lose the baton.
Ndio.
Na ni sababu hizi institutions zote, hata tukiita seneti, tuite IGRTC, tuite watu kama IBEC, tuite watu kama Summit, Tuite watu kama CRA ama County Assemblies Forum, tuite marafiki wa Bwana Alex wale ambao wanajiita County Attorneys pia wako na forum yao. Hawa ni watu ambao ni viongozi in their own rights. Lakini kama kuna shughuli ambazo wanatarajiwa wafanye kwa niaba ya wananchi na wamekosa kuifanya kulingana na ile process na mikakati ambayo imewekwa, basi lazima watu wawe accountable. Mtu lazima aulizwe, lakini Your Excellency, kama chair wa committee wa Labor Relations, kwa nini madaktari wanaendelea kugoma hivi? Your Excellency Governor, chair wa Health Committee wa Council of Governors, tumeona madaktari kama kule ninapotoka Siaya mpaka leo bado wako kwa mgomo, siku kama 40 plus. Lazima watu waulizwe na wawe held accountable. Na hizi processes zote Joash, kwangu na katika experience ya devolution yetu ya Kenya ni through leadership. Kwa hivyo nakubali ya kuwa pengine viongozi wengine wana lose the button, hawawi accountable ama wanasahau wakishachaguliwa. Na ndio sababu kila mara mimi kama Kevin Osido nimesema ya kuwa Article 104 of the Constitution of Kenya lazima iwe reactivated. The recall clause ya katiba yetu lazima wananchi wapewe nafasi ili kama mtu afanye kazi, hata kama ni Jeff amechaguliwa kama gavana wa Nakuru County na ame lose a sense, unataka kuwa governor, si? Governor wa Nakuru County na amesahau kazi yake beyond the impeachment processes ambayo pia tumeona kama iko na malalamishi mingi sana.
Unamtumia kama example mbaya
Ndio sababu wengine wamefika kule kotini na koti imewasaidia. Wengine pia tumeona successful impeachments. Lakini katika hizi process zingine wananchi lazima wapewe nafasi ya Article 104 ili tukisema ya kuwa mbunge anaweza kuwa recalled, mtu asijipige kifua aseme mimi mshanichagua na nitakaa hapa kimaisha, mpaka anabadilisha namba ya simu, anahama kwenye alikuwa ameishi ambapo alikuwa anatangamana kwa njia njema na wananchi, anaenda kwingine. Kwa hivyo uongozi katika masuala ya ugatuzi nafikiri ni maono mema tena njema sana.
Ndio.
Lakini viongozi wao lazima wawe wanaajibika, lazima wawe accountable. Na mara mingi hata nikimalizia huwa nashangaa sana. Katiba yetu imekupea tu nafasi kama governor 2 terms tu, kama Mungu amekusaidia, na mara mingi unakuwa one term. Hata urais pia ni one term tu, Mungu akikusaidia unakuwa nini? Two term.
Kwa sababu hata kuna maeneo ukienda katika maeneo bunge unapata kwamba wakazi wa maeneo hayo hawachagui kiongozi zaidi ya moja, ni mara moja na kusonga.
Ehe. Ehe. Kabisa. Kabisa. Kwa hivyo ukichaguliwa lazima
Hata Nakuru kwa kina
Hata Nakuru. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza kwenda tu.
ujiulize.
Manake kazi naielewa vile.
Ndio.
Lazima mtu ajiulize uongozi wangu kwa niaba ya watu wetu, sababu Mungu amekupea nafasi among the thousands, ni wewe umepewa nafasi ya kuwa kiongozi.
Utaliona hilo. Ndio.
So jiulize, masuala ya barabara ni vema kweli nitakapowacha kuwa gavana ni barabara ambayo nitajivunia kama gari langu linaenda kule, ama mamangu akiwa mgonjwa anafikishwa hospitalini, watapata madawa kule, pengine watu wakitaka maji, watoto wa wanafunzi wa watoto wako ama watoto wako ambao wako kwenye shule fulani, je, watafurahia na ile legacy ambayo wewe kama kiongozi utakuwa umeacha?
Ndio. Ndio.
Na kila mara Alex anajua tukifanya inductions za magavana huwa tunawaambia leave a legacy ile ambayo unaweza jivunia, a legacy that you can be proud of. Lakini katika nchi yetu ya Kenya magavana wachache kabisa wamewacha zile legacies ambao kwa hakika inaweza kuwa kama ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, legacy ambayo hata ukiaga kwa siku kama hata 47 watu bado wanafikiria tu uko hai, wanaendelea kukushukuru, wanaendelea kukuomboleza. Asante Josh.
Naam, shukran sana Kevin Osido kwa kauli hiyo. Alex, tukizungumzia utekelezaji wa hizi sera, utekelezaji wa sheria ambazo zipo, tumesikiliza mengi, baadhi ya viongozi wanakiuka hizo sheria ambazo zimewekwa, na tumeona kwamba alivyosema Gitau kwamba viongozi wengi tu ambao utapata wamechaguliwa ni wameingia pale kwa sababu ya mirengo, kwa sababu ya sympathy, alivyosema pia Bwana Paluget hapa. Tufanyeje ili katika kulainisha hili, ili tujue kwamba kiongozi ambaye anaingia kwenye wadhifa fulani anatekeleza yale ambayo yako kwenye katiba ambayo ako nayo pale Osido?
Nafikiri ni vizuri sana umeniuliza hilo swali na nimefurahi kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo nitarudia hapa ambayo nimeyasema kwingine.
Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa ufisadi. Jambo la pili, Kuna kitu kwa kimombo kinaitwa wastage. Na hizi vitu mbili zinachangiwa na kitu kimoja ambacho mimi naamini ya kwamba ukiwa mfisadi kwa mfano, utaendelea kuwa mfisadi na pia mtu mwingine atakuwa mfisadi, kwa sababu kwa kimombo tunaita someone got away with it.
Ndio.
Ikiwa mtu atafanya ufisadi na asitiwe mbaroni ama asiweze kurudisha zile fedha, mtu mwingine pia atafanya hilo hilo. Na kwa hivyo hayo mambo mawili yanachangia sana watu kuharibu mali ya umma.
Ndio.
Na niseme kwamba, na hili nimesema mara nyingi, ya kwamba the biggest disaster ambayo iliwahi happen kwa nchi ya Kenya ni kudevolve institution inaitwa Anti-Corruption Commission.
Ndio. Ndio.
Na nimeisema mara nyingi na nitarudia tena. I think hiyo ndio ilikuwa ufisadi number one. Na Anti-Corruption Commission inafaa irudishwe Nairobi. Tusiwe mtu amepostiwa Bungoma kwa county, mwingine amepostiwa Kakamega, mwingine amepostiwa Kitui, mwingine amepostiwa Machakos. Inakuwa rahisi sana huyo mtu kuwa kwenye payroll ya county, kuwa kwa payroll ya mbunge na kuwa kwa payroll ya county assembly, ili ya kwamba hatutawahi hata siku moja pigana na ufisadi ikiwa mimi ninahitaji tu kumhonga mtu mmoja. Kwa hivyo anti-corruption lazima irudishwe Nairobi, ili ya kwamba kukiwa na malalamishi huwezi jua ni nani atashughulikia ile kesi, huwezi jua ni file itatoka wapi. Na ndiyo sababu naangalia kuna kaunti zingine hapa Kenya, sitaki kutaja majina. Kuna kaunti zingine hakuna kazi imefanyika, pesa zimeporwa, lakini hakuna mtu ameshtakiwa. Unataka kuniambia wale wanashikwa ndio wamefanya ufisadi zaidi na wale hawajashikwa ndio hawajafanya ufisadi hata kidogo? Kwa hivyo lazima tufikirie tena upya mambo ya corruption tunaishughulikia namna gani. Na jambo la kwanza vile nimesema ni kuhakikisha kwamba tumeondoa ofisi za EACC kwenye county, zirudishwe Nairobi. Ikiwa kuna changamoto ama kuna complaint ambayo imetolewa, mtu yote atume kutoka Nairobi aende achukue file afanye uchunguzi, ili ya kwamba ikiwa tutafanya hivyo mambo ya ufisadi tutaondoa. Jambo la pili, mambo ya wastage. Na hiyo lazima tuangalie pia kiundani kama sheria zetu zinafanya kazi ama hapana. Haiwezekani ya kwamba mtu mmoja, na sitataja, kuna mahali pengine sitataja, barabara imejengwa ambayo imefikishwa katikati. Hiyo barabara upande ule mwingine haijakamilika. Kwa hivyo haiwezekani kutumia ile barabara ikiwa unatoka upande mmoja hadi mwingine, kwa sababu ilijengwa ikafika katikati na haikumalizika. Kwa hivyo hiyo ni fedha ya umma tumeharibu. Hiyo ndio tunaita wastage. Ikiwa unatoka point A kwenda point B, lakini kutoka A mpaka katikati ya A na B barabara imejengwa lakini lami imeishia pale. Kabla tumalizie ile side nyingine ambayo imebaki, itakuwa zile fedha ambazo tumeweka katika ile lami ambayo tumetengeneza zimepotea. Jambo la pili, ikiwa kuna gavana ama mbunge ama mtu yote ile ametengeneza infrastructure fulani, kitu kimejengwa, bajeti saa zingine haitoshi kufanya kila kitu.
Ndio.
Ikiwa mtu amejenga amefika katikati na serikali hiyo imebadilika, inakuwa ni lazima tuweze kumaliza hii miradi ambayo imeanzishwa, kwa sababu tukiwa tunafanya vitu na kuacha katikati, hiyo ndio pia tunaita wastage, na fedha za umma zinaharibika kwa sababu tumehakikisha kwamba ikiwa mtu mmoja amefanya kazi na ni kazi nzuri ambayo wananchi walifanya through public participation, wakaamua ya kwamba tunataka mradi huu, kwa nini tusiweze kumaliza yule mradi ili ya kwamba tuweze kuanzisha miradi mingine? Ikiwa tunafanya vitu tukifika katikati, tunaharibu fedha za umma na hazitasaidia nchi hii ili ya kwamba tuweze kupata maendeleo. Na jambo la mwisho ni ushirikiano kati ya, tumeongea sana mambo ya kaunti, lakini kuna zingine unapata barabara moja ni ya muhimu sana, lakini inapita kwa kaunti mbili ama tatu. Ikiwa gavana mmoja ataitengeneza upande wake na yule mwingine asitengeneze upande wake, bado itakuwa ni haina maana katika ile region. Unaweza pata ya kwamba chakula kinatoka upande mmoja kinafika katikati, malori zimelala wiki moja, chakula zimeharibika kwa sababu upande mmoja kuna barabara lakini upande mwingine hakuna barabara. Kwa hivyo lazima tufanye ile assessment, tujue kama hii region tunahitaji Kufanya connection fulani kama ni maji ama barabara ama vitu vingine, lazima tuhakikishe sisi wote tunaweka bajeti na sisi wote tunahakikisha ya kwamba ile kazi imefanyika ili mwananchi asipoteze fedha zake.
Naam, shukran sana Alex Manyasi kwa shughuli hiyo na vilevile tathmini hiyo kuhusiana na namna ambavyo sheria inafaa kutekelezwa na kukabili ufisadi na maendeleo katika kaunti. Ni kushirikisha CPA Gitau, tunapozungumzia sekta ambazo zilizogatuliwa, tumeona kwamba afya inafaa kugatuliwa yote iende kwa kaunti. Elimu tunajua chekechea ndo ambayo iko chini ya kaunti. Tukizungumzia sekta hizi ambazo zimegatuliwa kama kilimo pia tunaona kwamba kuna hawaja exhaust kupata zile pesa ambazo zinahitajika kutoka kwa hizo sekta ili kuendeleza shughuli za kaunti, na ufisadi umekithiri sana. Unapata kwamba kuna mianya mingi tu haswa katika mfumo tuseme ile mifumo ambayo inafaa kutumika ya kidijitali haitumiki katika baadhi ya kaunti. Katika swala hilo hilo, unadhani kwamba ni kule kupuuza tu au mtu anasema kwamba intentionally niache huu mwanya nikulie ama tufanyeje? Umekuwa kwenye NHIF, unajua namna kazi imekuwa ikifanywa, inakuwaje, tutarekebishaje?
Asanti sana. Na kwa kweli vile umesema,
Ndio.
pande zote mbili zina lawama.
Bila shaka.
Manake tukianzia kama swala la afya, ni kweli linafaa likuwe county, lakini unapata national government inasema county bado hawajapata nguvu ya kuweza kueneza hafla za afya, wacha bado tushikilie sehemu zingine kama sehemu hizi tunasema za kununua zile vifaa zinatumika pale.
Kaunti. Ndio. Ndio.
Juzi uliona rais akiwashtumu magavana ati walitia sahihi sehemu ambao hata hawakuelewa ni nini wanatia sahihi.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hivyo pale kuna lawama pande zote mbili. Manake kama mambo ya afya yanafaa yakuwe pale mashinani, na hata haya mambo tunasema national government bado imeshikilia mambo kuhusu na primary health care, ambapo hawa watu wa chini tunaoita community health givers wanafaa wakuwa wakishughulikia.
Ndio.
Hawa wote wanafaa wakuwe ni watu wa county, manake county ndio inaelewa na ndio iko pale kwa hiyo sehemu.
Naam.
Kwa hivyo pale kuna county hazijachukulia ile kazi maanani na kujua kwanza ni kazi yao, na unapata hospitali nyingi za kaunti zimedhorota. Kama pale kwetu Nakuru nyingi hazina zile services zinafaa zikuwe zikipeana, na pale tunasema pia ni uongozi wa kaunti ndio uko na shida.
Ndio.
Ukikuja ni masuala na education, hata kama tunasema ECDs ndio ziko kwa kaunti, lakini kuna hili swala la mambo na mabasari, zile fedha za kuweza kuwezesha watu kusoma zinafaa zikuwe under county.
Ndio.
Hii mambo ya kugawa, sijui kuna fedha ziko na national government, kuna fedha ziko na mbunge, sijui kuna fedha ziko na nani, ile inafaa ikuwe ni hazina imeundwa under county government.
Ya kaunti.
Na ndio tunasema pale kwetu Nakuru tutaiunda education fund ambapo itakuwa ikifanya sio kwa ECD peke yake, mpaka kwa elimu zingine za ngazi ya juu.
Ndio.
Maanake unaweza weka education fund na utafute wawekezaji wenye watakusaidia kuunda ile fund na uweze kushawishi wale ma MCAs na wale wajumbe pale waweze kuleta ile share yao kwa ile fund, na unapata ile fund sasa kila mtu akuwe na uwezo wa kusoma.
Ndio.
Kuna njia tunaweza fanya haya mambo. Unaelewa?
Naam.
Haya, ukikuja swala lingine pale la kama hili swala la mabarabara na nini, sijui mbona upate mambo unapata kuna barabara iko na mjumbe, sijui kuna barabara iko na nani. Ile inafaa ikuwe ni kazi ya county government. Ndio maana tuna serikali mbili, national government, county government. National government inafaa ishughulikie ma highway zile kubwa kubwa, zile zinaenda sehemu nyingi, lakini zile barabara zingine zote zinafaa zikuwe under county government na wapewe rasilimali ya kuwezesha hiyo kazi.
Ndio. Ndio.
Nafikiria tukipata viongozi wa magavana wenye wana ujuzi huo na kuelewa, tupate kaunti moja inapeana kielelekezo cha vile hizo systems zinafaa kufanya kazi, nafikiria Wakenya watachukulia na wataona kweli hili swala la ugatuzi ni swala muhimu sana na ni swala tunafaa tulitilie maanani kabisa.
Ndio. Naam, shukran sana CPA Gitau kwa kauli hiyo. Nije kwako Innocent Baluget. Tumeona kwamba kuna Hizo delays ambazo zimetajwa, kule kucheleweshwa kwa shughuli hizi zote kufanyika, aligusia Osido kwamba si kila kitu kimefanyika 100%, na kuna wale wanasema tuendelee, tuko sawa. Kwa mtazamo wako, unadhani tuko sawa katika kutekeleza majukumu ya ugatuzi?
Kwa kweli siwezi sema tuko sawa.
Ndio.
In fact, tuko pabaya, tuko taabani, si tunaning'inia.
We are doing badly. Ndio.
Hivyo ndio mimi naweza sema, kwa sababu
Ndio.
ukiangalia intention actually, yani ile nia ya waanzilishi versus penye tumefikisha, inaonyesha kwamba tumefanya mikutano mingi zaidi badala ya kufanya implementation ya zile mambo ambayo tuko nayo at hand.
Ndio. Ndio.
Na ukiona kama sasa constituency, tuanzie tu MCA, tuende constituency, tuende governor na tuende pale national, utaona kwamba hao watu wote wamepewa pesa. Pesa zingine ambazo zina override zingine. Tumekuwa na kesi nyingi sana za even mambo ya education, whereby unapata MCA ako na basari yake, gavana ako na yake, national government iko na yake, mbunge sasa yeye ndio anakalia yake ya CDF.
Ndio.
Hizo zote kumekuwa na very good suggestion ya kwamba yote itolewe na kukuwe na free education. Lakini ukiguza hivi umeguza ile tunaita live wire, kwa sababu utajua aujui siku ambayo utajaribu kuguza hiyo. MCA anatumia yake kwa campaign, mbunge anatumia yake kujipanga, na anajuanga kwamba sasa juu mimi nina hii pesa lazima nijue vile nitagawa ili next election nikuwe nimejipanga. Na hizi ni masuala ambazo wale waanzilishi wa hii katiba wakikaa, wale wako hai, wale hata ambayo bado wale walihaga, wale kama Raila, wale ambao wako hai kama kina Otiende Amollo na kina Amos Wako, wanashangaa hii ni nini iliend up kufanyika, kwa sababu inatisha na inashtua ya kwamba zile vitu zote ambazo walikuwa na intention ya kwamba iweze kuletea mtu mapato na ilete kule, yani kuteremsha ile services kutoka kule juu ifike chini, yote tumeanguka. Naweza sema kwamba nikiulizwa mimi kwa maoni yangu, kwa sababu mimi nimeishi nchi za nje, ukiniambia ni kupea asilimia ngapi kwamba kaunti za Kenya zimefunction, mimi hata nakwambia haiwezi fika 20%, kwa sababu yote tumeweza kuifanyia kama siasa, yote tumeweza kuifanyia kama chama. Unapata kwamba kuna wengine kama nilikuwa naona sasa, kama mimi ambaye natoka sehemu ya Trans Nzoia, utapata gavana wangu atashika pesa ya kaunti, ama utamshangaa ako constituency ama ako kaunti ingine akifanya siasa ya kura zingine za kule. Sidhani kama kuna mahali katiba inamwambia asifanye, ni sawa, lakini je, kuna accountability ya kwamba zile pesa ameenda kutumia kule sio za kaunti ingine? Na hizo ndio zimekuwa masuala ambazo lazima tukue na a policy framework ambayo sasa lazima iseme kwamba ukiwa wewe ni governor wa kaunti A, mbona county governor wa Nakuru aende afanyie campaign an aspirant kule Kirinyaga ama kule Nyandarua ama kule kaunti zingine ambazo ni jirani? Is it really allowed? Na hizo ni vitu ambazo zote inakuja kwamba tumeweza kufail kama Wakenya, tumeweza kufail kama leadership, na pia tumeweza kufail kama national na county governments, because we have to work together. Ile 3 C's ambazo mimi nilikuwa ninaongelea, lazima kukuwe na kitu inaitwa consultation, lazima kukuwe na cooperation na lazima kukuwe na coordination. Ukiangalia, has there been consultation? Kwa sababu mkubwa wetu ambaye sasa tunasema ni mkubwa wa hizi kaunti zote ni rais. Ule mwenye anachaguliwa kwamba ni chairman wa ile Council of Governors is just a mere position, lakini bado utapata kwamba ni rais ndio ana call the shots. Na as far as bado tuko katika hii hali ambayo cooperation na coordination inaleta kwamba inakuwa ngumu kufanya consultation, Utapata kwamba shida za Kenya zitazidi kuongezeka hadi ile siku ambapo gavana atakubali ya kwamba lazima ni consult the national government. Juu gavana yeye anaamini wewe nipe pesa, wachana na mimi. Usijali mimi nitaenda kufanyia nini. Wewe nitapanga mambo yangu, wewe enda zako. And that is not in the constitution. It is supposed to be a consultation. There has to be a coordination. Lazima kukuwe na harmony between the national na county government all throughout, so that at least kukuwe na progression. Juu unapata ya kwamba saa zingine counties, unapata county governor mmoja ameanzisha hospitali, akaanguka kura kabla ya completion. Unapata mwenye anakuja anasema hiyo mimi si priority yangu mimi, anaenda anaanzisha yake, atafanya pia mpaka penye ataachia katikati. Hakuna hata mwenye, hakuna yoyote ambaye anashinikiza kwamba kama governor alianzisha ili hospitali, mwenye anafika your first work ni kumalizisha hiyo hospitali, si kwenda kuanza ingine ama kuanza stadium. So ukiona hizo zote ina accumulate kwamba tuko na shida. Hata talent, ukiangalia mambo ya talanta, tumekuwa na only one indoor arena ambayo iko hapa Kasarani, ambayo ilijengwa I think ni 1980 something, kama si sana ni 1983. Na it is the only indoor arena ambayo iko Kenya hii mzima. Ndio unapata ya kwamba tukiwa kule Olympics, all outdoor games we are doing very well. Ikifika zile indoor games hakuna hata moja ambayo tunapata gold moja.
Ndio.
Kusema swimming, kusema ni anything else ambayo ni indoor hatujakuwa nayo. Kaunti zote for the last 12 years hakuna hata moja ambayo imeweza kujenga an indoor arena ya kutap talent za indoors. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba we have failed, na it's a high time that lazima we wake up sisi kama wananchi tupigie kura wa viongozi ambayo tunajua wana akili na wanajua kenye wataenda kufanya na wataweza kuprioritize vitu ambazo zinahusu mwananchi wa kawaida, so that tujitoe kwenye hii lindi la umaskini, tujielevate from poverty na hata tufikie ile vision ambayo Ruto anasema kwamba anataka kututoa tufike pale Singapore iko na tukue first world country. Haiwezi fanyika kama hii mambo yote hakuna harmony na hakuna ile coordination na cooperation.
Naam, shukran sana Innocent Palugeti, mtaalamu wa masuala ya maendeleo. Kevin Osido, nikushirikishe kwa hili. Kuna hili swala ambalo linaendelea kuzungumziwa na tumesema kwamba katika taifa hili tunaishi kwa siasa. Tukimaliza uchaguzi tunaingia kwenye siasa. Unadhani kwamba ugatuzi umeleta ile tunaita political stability nchini?
Swali nzuri sana Josh, na kwa hakika nafikiri kila kukicha tunapoendelea kukuza ugatuzi wetu natumai ya kuwa kuna a lot of maturity na pia political stability.
Ndio. Ndio.
Ingawaje bado katika sehemu mbalimbali za nchi yetu tuko na shida ambayo tunaona kama kuna mirengo ambayo tunaziita kwa lugha ya King'eng'e new emerging trends of marginalization.
Ndio.
Sababu uona kama katika kaunti zetu zingine kuna watu ambao hawawezi ajiriwa na magavana ama na hizo serikali kulingana na nani amechaguliwa, na ile excuse ama sababu ambao wanatumia kwa kila mara ni kuwa nyinyi ni wachache ama wengine wenu hamkutupigia kura, kwa hivyo hamuwezi chaguliwa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ukiangalia katika utendakazi wa serikali zetu kwa percentage kubwa, takwimu kubwa, naweza sema ya kuwa serikali zetu wamejaribu, lakini bado kuna zile janga ama changamoto ambazo bado zinaendelea ku affect ama kukumba serikali zetu gatuzi.
Naam.
Na political stability or instability ni kati yao. Kumbuka ya kuwa political stability ama instability pia iko na zile push and pull factors zake. Kuna vitu ambavyo vinasababisha kuwe na political instability. Kwa mfano insecurity. Tunaweza ongea kuhusu masuala, tumeongea hapa kuhusu the economic situation ama economic context za serikali zetu gatuzi. Takwimu kama asilimia niseme 68 za kaunti zetu bado hawawezi achieve their own source revenue potentials. Lakini ukiangalia katika bajeti zao wako na a lot of big targets, wanasema tutakuza sijui bilioni ngapi, lakini ukiangalia zile streams ambazo pengine zinaweza wasaidia kuziboost, hakuna a lot of investment, ama hata zile sheria ambazo county assemblies zafaa zitengeneze, hatuoni kama wana support serikali through the executive arm kuweza kuweka zile steps ama mikakati ya kuhakikisha kuwa ye economic stability ambayo inakuwa inaweza Support the political stability of the county pia inafanyika.
Naam.
Of course kuna masuala ya political interferences, tuongee masuala ya political parties. Na mimi nashtuka sana sababu ndugu yangu Innocent anashangaa mbona gavana wa tuseme Nyeri anaenda kucampaign kule Migori. Ni sababu wako kwenye political party moja, ni chama. Kwa hivyo yule ambaye anawania kule ameambiwa na political party leader lazima tuende tufanye nini?
Kama kikosi.
Pige kambi kabisa.
Tutume kikosi tuende kule, tuende tukachafua ground. Unaona? Kwa hivyo ni political interference ambayo kwa hakika Mheshimiwa Gavana shughuli yake na katiba through the County Governments Act imewaita Chief Executive Officers.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tuone ni vipi tunaweza strengthen the service delivery aspect ya serikali zetu gatuzi ili this political question ambayo unauliza ya political stability isionekane ni kama ina affect uwezo ama uwezekanaji wa gavana kudeliver services kwa watu wao. Sababu kwa hakika tena kwa ukweli nchi yetu huku Kenya tukimaliza uchaguzi moja leo, the same same day tunajiingiza katika mrengo wa campaigns na kadhalika.
Tunaanza.
Ingawaje IEBC wako na kitu sahi ambacho kinaitwa election report system ambayo wanaangalia shughuli ambazo wanafanya before, during na after elections, ambao wanahitajika sasa hivi kutengeneza post election evaluation report ambayo inafaa isaidie nchi ku move on.
Ndio.
Lakini hatuoni kama vyama vyetu vya kisiasa wana embrace ile post election evaluation report ili tuweze tukajisaidia kudeliver services. Ukishachaguliwa kwenye uchaguzi huu kama gavana ama rais, tafadhali fanyia Wakenya kazi. Lakini kila mara tunaona kama bado siasa inaturudisha nyuma, na wananchi wana acclimatize na masuala kama hayo, ingawaje katiba yetu na pia sheria zingine ambazo ziko zimewapea wananchi nguvu ya ku-exercise accountability kwa wale viongozi wao.
Naam.
Na accountability kama hiyo especially ama haswa kama serikali ishawekwa kwenye ofisi, lazima wananchi wawe kwenye zile sectors.
Naam.
Iwe kama mambo ya maji, mjiingize katika sector, water sector forums, kama ni masuala ya barabara, kama ni masuala ya kilimo, kama ni masuala ya afya, kama ni masuala ya tuseme accountability.
Naam.
Kila mwananchi ajiingize katika sekta ambayo anaweza sema mimi nitatumia hiki kifaa cha sovereignty ile ambayo iko katika mikono yangu kustop ile political instability.
Ashiriki. Ndio.
Kwa hivyo of course siasa namna tulivyosema kule mwanzoni hatuwezi linganisha na uongozi na pia service delivery. Lakini lazima wananchi wajitokeze ku-exercise ile sovereignty yao na ku-hold their leadership accountable. Na nafikiri swali nzuri ambao pengine Innocent angeuliza ni ukishaenda kule ukakampenia ule candidate, ukirudi huku ni mikakati kama yapi ambayo tuko nayo kukuliza ile time yenye ulispend wiki zile tatu ambao ulikuwa huko Nakuru ukimfanyia campaign Bwana Jeff,
Bila shaka. Utarecover vipi?
Utarecover aje?
Utarecover
utazirecover aje kufanya kuhakikisha ya kuwa shughuli zako kama gavana zimefanyika?
maendeleo.
Na ni gavana awe women rep awe MCA ama yule mbunge, wote lazima tutumie the same mrengo huo huo wa kwa hold accountable.
Naam, shukran sana Kevin Osido kwa kauli hiyo. Mtazamaji, tunaendelea kupata hisia za wachanganuzi wa masuala ya uongozi, wachanganuzi wa masuala ya maendeleo, wachanganuzi wa sera na vilevile wachanganuzi wa masuala ya uchumi, wote kwa pamoja kukuweka sawa tunapozungumzia ushirikiano kati ya serikali za kaunti na vilevile serikali kuu. Na hivi sasa nikupeleke mashinani tusikilize hisia za Wakenya, na hivi sasa tupate hisia za wakazi wa kaunti ya Kiambu, video ambazo zimetayarishwa na mwandishi wetu Ephanthus Gitua.
Tunaomba serikali tafadhali itutengenezee hii daraja ili maji ipatiwe mahali ya kwenda, na tunaomba kwa sababu tunaona shida sana kwa kupitia watu wakienda upande wa Katimu. Kama ni mazao yetu ya kupita, tupate nafasi ya kuendesha safari zetu za mapato isiharibikie kwa mashamba.
Angalia hii senta yetu, biashara mingi zimefungwa kwa sababu Customers hawakuji kununua. Ukiangalia hakuna entrance, hakuna exit. Kukinyesha hapa, hata hapa kuna mtaro hauwezi pita. Biashara zimefilisika hapa, zimeisha, watu hawakuji kununua, mtaa yetu haigrow, it is not going anywhere. Ukiangalia ni soko yetu ilianza kujengwa 2019, watu wamejenga vibanda huku, hakunanga mahali pa kupita, hata saa hii kukinyesha hakunanga mahali ya kupita. Tuna plead na county government na gavana Wamatangi, tafadhali tumalizie hii soko. Wazazi wetu wanateseka, sisters wetu wenye wanauza soko wanateseka kwa sababu hawana mahali pa kuuzia. Wengi
Sisi kama wakaji wa Rironi tunasema tumewachiliwa kabisa na serikali kubwa ama serikali kuu na hata serikali ya kaunti, kwa sababu hii soko yetu iko chini ya serikali ya kaunti, na hii soko yetu imekaa miaka 7. Hii soko ilianzishwa 2019 wakati wa Gavana Nyoro.
Unafungua biashara, unaenda miezi 2, miezi 3, miezi 4 unafunga, hakuna biashara kabisa. Tegemeo letu kubwa, because tuko kwa highway, ilikuwa watu wenye wanapita, magari zenye zinapita, watu wenye wanatoka Western, watu wenye wanatoka Nairobi wakipita waingia hapa ndani. Hakuna gari hata moja inaweza kuingia kwa sababu ya stage, hatuna stage, na ukitoka kwa main highway kwenda mpaka kuingia kwetu hakuna kiingilio.
Na mtazamaji, ni baadhi ya hisia za wakazi wa kaunti ya Kiambu. Hivi sasa ni kupeleke kaunti ya Meru. Mwandishi wetu John Java Kiania yuko tayari. Java, wakazi wanasemaje kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo?
Nama, shukran tena sana Joash Onsare na kupata vyema hapa katika kaunti ya Meru, na kikubwa kulingana na mada ya siku ya leo kuhusiana pia na ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Tumeona katika kaunti nyingi kumekuwa pia na changamoto mbalimbali, maandamano mbalimbali, lakini kikubwa ni kwamba hapa katika kaunti ya Meru ningetaka pia kuzungumza tu na baadhi tu ya wakazi hapa kuweza kusikia pia upande wao ushirikiano kati ya serikali ya ama serikali kuu na serikali ya kaunti unazaa matunda ama inakuwa namna gani? Hapa ninaye mmoja wa viongozi wa vijana katika kaunti ya Meru, labda tuelezee majina yako na ushirikiano kati ya serikali ya kaunti hapa katika kaunti ya Meru unauona namna gani?
Majina yangu kamili naitwa Jemo. I'm a youth leader in Meru County. First and foremost, I want to thank serikali yetu kuu yenye inaongozwa na William Samoei Ruto na makamu wa rais Professor Kithure Kindiki. Na gavana wetu wa Meru hapa, Gavana Mutuma M'Ethingia. Kulikuwa na mivutano hapo awali, lakini since the viongozi wakuja pamoja na wakashikana pamoja, sasa tumeona uongozi aswa from the central government and the county government, they are working together. Hii kufanya kazi pamoja tumeona kama ni rais wetu ameweza kutuahidia mambo ya kiwanda pale ya Meru Central kutengeneza chakula ya mifugo, na hiyo ni kitu ya maana sana, na hiyo kiwanda bado already imeshaanza. Kupitia rais wetu ameweza kutuahidi mambo ya dual carriage yenye ilikuwa imeindua kutoka from the former government up to now, lakini sasa tumeona rais wetu hii muungano ya kazi ya Governor Mutuma M'Ethingia na William Samoei Ruto na Professor Kithure Kindiki, saa hii at least tumeona dual carriage saa hii itakuja kuanzia through our president wetu na governor wetu. Tumeona saa hii mambo ya sewerage hapa tulipewa 860 million. Sasa hii sewerage pande ile inatengenezwa pande ile ya Rwanyange. Kwa hivyo hii ni jambo kubwa sana na tunashukuru. Tena tunataka kushukuru serikali yetu ya Mutuma M'Ethingia. Tumeona waweza kufanya mambo mingi na kushirikiana. Saa hii kama ni mambo na capitation, saa hii imeweza kuwakilishwa, shule zetu zinafanyika. Lakini time yenye kulikuwa na mivutano. Kwa hivyo langu ningeomba hata hii unasikia eti mivutano eti kiti inaenda pande ya deputy president inaenda pande hii, wacha viongozi tuachane na mambo na positions na titles, wacha wananchi wafanyiwe kazi. Thank you.
Asante sana, labda niweze kukaribisha mwenzako hapa, labda tuelezee, tumeona ugatuzi katika kaunti mbalimbali, labda kuna hatua zimepigwa kutokana pia na ugatuzi, na labda unahisi ushirikiano serikali kuu na serikali za kaunti kuna matunda unayaona kweli?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Dan from Githongo. Mimi ni mwanasiasa hapa, opinion leader hapa Meru. Kwanza wacha nishukuru sana serikali kuu, haswa serikali ya William Samoei Ruto pamoja na serikali ya Kithure Kindiki. Kwangu nasema na nishukuru hata gavana wa Meru Isaac Mutuma M'Ethingia. Kwangu nasema hiyo ushirikiano iko, tumeanzia kuona maendeleo mingi, tumeanzia kuona matunda mingi since William Samoei Ruto wameshirikiana na Kithure Kindiki pamoja na gavana wetu wa Meru. Kwanza tumeona Kithure Kindiki akikuja kulaunch hapa level 6 na ikapewa pesa. Saa hii level 5, ile ilikuwa inaitwa level 5, saa hii iko almost kuitwa level 6, na ikiitwa level 6 itakuwa level 6, sio kwa level 6 kwa makaratasi. Tumeona Kithure Kindiki pamoja na William Samoei Ruto pamoja na gavana wetu wamepanga mipango ya state launch, State House, kufanya Meru City.
Asante sana. Hiyo ni kauli ya wakazi hapa kutoka kaunti ya Meru kuhusiana pia na ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Wametoa tu mifano kadhaa kuhusiana pia na maendeleo ambayo inazidi kuonekana katika kaunti hii, na mimi sina la ziada tu ni kurejesha kwako Joshua Nsare kwa mengi zaidi.
Nama shukran sana John Java Kiani ukizungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo ya Meru kuhusiana na shughuli nzima ya ushirikiano kati ya serikali za kaunti na vilevile serikali kuu. Ndo maswala mtazamaji ambayo tunazidi kuyaangazia papa hapa studioni. Kikubwa zaidi, tupigie simu pia tutumie ujumbe mfupi, tutafurahia kupata hisia zako. Unadhani kwamba ushirikiano kati ya serikali za kaunti na serikali kuu ni uhusiano ambao umezaa matunda? Je, ushirikiano kati ya serikali za kaunti na serikali kuu umezaa matunda? Ndo maswala ambayo tunayaangazia na wageni wangu hapa studioni pia wanaendelea kuchanganua swala hili ili tukuweke sawa, uelewe namna kaunti zinafaa kufanya kazi kwa faida yako, kwa sababu kusudi ama lengo la ugatuzi ni kuhakikisha maendeleo yanafika mashinani. Na hivi sasa ni kushirikishe Alex Manyasi tunapoendelea na mazungumzo haya. Maisha ya baadaye ya ugatuzi kwa mtazamo wako unayaonea wapi?
Swali nzuri. Mwanzo nianze kwa kusema ya kwamba ugatuzi umeleta manufaa mengi sana katika kila pande za nchi hii.
Ndio. Ndio.
Na nasema hivyo kwa sababu kuna kaunti zingine ambazo wananchi hawakuwahi ona maendeleo hadi kaunti zilipoingia.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza. Na sababu hata ya ugatuzi wenyewe ilikuwa ni ili mwananchi aweze kuhisi ya kwamba uongozi umesonga karibu naye na pia maendeleo yamesonga karibu naye, kwa sababu kulikuwa na ile hisia ya kwamba fedha zinaenda zinabaki juu, lakini mwananchi pale chini haoni ni nini kinafanyika. Kwa hivyo ugatuzi, labda zile kaunti ambazo zilikuwa na regional headquarters ama provincial headquarters zinaweza kuona kwamba labda mambo hayajakuwa tofauti sana. Kaunti ya Nairobi kwa mfano, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Mombasa, hizo ni kaunti ambazo tayari zilikuwa na advantages nyingi. Kwa hivyo zilikuwa zinapata fedha za national government mara nyingi sana. Lakini kaunti zingine ambazo hazikuwa na ile advantage ambazo kaunti kama hizi tatu zilikuwa nazo, zimeweza kuona manufaa ambayo ni mengi sana. Na kuna kaunti zingine ambazo labda hata kuona ile dispensary wameiona mara ya kwanza wakati ugatuzi umeingia. Kwa hivyo tuanzie pale, tuseme ya kwamba mambo ambayo tumeyaona yakiendeleza maisha ya mwananchi yamekuwa ni mengi sana. Lakini hata hivyo, kila wakati kuna ile improvement ambayo tunaweza fanya. Na nimekuwa nikisisitiza ya kwamba tusiseme ya kwamba county zinafanya vibaya ama ugatuzi umefanya vibaya na ili hali hatujafanya audit ya kusema ni jambo gani ambalo tunafaa kubadilisha, ni jambo gani ambalo tunafaa kurekebisha, kwa sababu kila wakati ukisikia watu wakisema tunabadilisha katiba, ni nani amesema kwamba tubadilishe katiba na ni kwa nini? Unajaribu kurekebisha kitu ambacho huna evidence ya kwamba tutumie information ambayo inaitwa data. Tutumie evidence ya kusema hili halijafanya, tufanye nini ili ya kwamba tuweze kuongeza ili iweze kuwa bora zaidi. Kama ni mambo ya afya, tuweze kufanya audit, tujue ni nini imefanyika na ni nini tunaweza fanya vizuri zaidi. Kama ni elimu, hivyo hivyo. Kwa sababu kama kwa mfano counties ziko na responsibility ya ECD peke yake, ama chekechea, tuweze kuangalia ni nini ambacho kimefanyika na ni nini ambacho hakijafanyika. Je, kuna transition kwa mfano?
imeenda juu ama hapana, ama imeteremka, na kama imeenda chini ni nini ambacho tunaweza fanya tofauti ili ya kwamba tuweze kuincrease ile transition ya kutoka shule za chekechea hadi za msingi. Kama ni mambo ya barabara, kama ni mambo ya ukulima, ikiwa ni mambo ya ukulima kwa mfano, ni nini ambacho tulikuwa tunafanya hapo awali ambacho baada ya ugatuzi hakijafanyika vizuri. Kwa mfano tumekuwa tukiongelea sana sana mambo ya extension services ambayo ilikuweko kitambo, lakini kwa sasa inaonekana ni kama imefifia.
Ndio.
Lakini ukienda kaunti zingine extension services zimefanyika. Kwa nini kaunti zingine hazijafanya? Kwa hivyo tukishafanya ile audit, tujue kama nchi kwa mfano pia tuweze kugawa nchi yetu, tuseme kama ni watu wa Central, nyinyi tunawajua kwa kutoa kahawa na kwa kutoa chai kwa mfano, natoa tu mfano, na maziwa. Watu wa Western tunawajua kwa kutoa mahindi na mimea mingine kama ile. Watu wa Coast kwa mfano, ama watu wa Nyanza, tunajua kwamba nyinyi mnatoa samaki sana. Tuweze kutengeneza nchi ambayo serikali ikitoa support, inatoa support kulingana na ile region inatoa ama inakuza nini ambacho kinasaidia taifa.
Ndio.
Isiwe tunasema tunarusha pesa tu, tunawapatia pesa tu, lakini tuseme nyinyi kama mko na rasilimali katika ukulima wa kitu fulani, iwe support iwe concentrated pale, ili ya kwamba tuweze kumaximize ile output ya kile kitu ambacho tunafanya. Tukiweza kufanya hivyo, tutaweza kukuza nchi hii kwa haraka sana. Hatutahitaji miaka 50 ili ya kwamba tuweze kufanya development, lakini tuki specialize kulingana na ile output, hakuna haja ya kupatia mtu wa Kitui pesa ya mahindi na ili hali mtu wa ndugu yangu hapa yeye ndiye anafaa kupewa pesa ya mahindi, kwa sababu maximization ya ile mahindi ikitoka itaweza kuweza kulisha nchi. Na mtu wa Kitui apewe pesa ya kufanya ile kitu ambayo Kitui inakuza zaidi. Kama ni maembe, tufanye processing ya maembe kule Kitui, tuwapatie wale ma experts wa kuwasaidia ili ya kwamba yasiharibike. Lakini tusiwe nchi ambayo kila mtu anataka pesa yake, kila mtu anataka kufanya mambo yake, lakini at the end of the day tukiangalia ile benefit ambayo tunapata kama taifa ni kama iko ni kama haina maana, inakuwa ni kama kutupa pesa.
Naam, shukran sana Alex Manyasi kwa kauli hizo. Osido, ni kushirikishe kwa hili.
Naam.
Tufanye vipi ili tuhakikishe uwajibikaji unaingia kwenye mishipa ya binadamu na viongozi ambao wanachaguliwa?
Kitu cha kwanza lazima tuwe na curriculum ambayo ni ya civic education.
Ndio.
Na nimefurahi sana sababu kati ya wale wananchi ambao wameshirikishwa kule zile kaunti mbalimbali na wanahabari wetu wameweza kuongea vizuri sana, na inatuonyesha ya kuwa wananchi wako na understanding ya masuala ya ugatuzi na namna pia vile uongozi yafaa ifanywe.
Ndio.
Kwa hivyo katika sehemu ingine ukiwashirikisha wananchi unaweza shangazwa sana, sababu wengine bado hawaelewi kazi ya gavana ni ipi, kazi yake MCA ni ipi, kazi yake mheshimiwa rais ni ipi.
Ndio.
Na kwa hivyo mara mingi nimekuwa na mshtuko sababu nashangaa ni kwa nini hatuwezi unda curriculum ama kifaa ama chombo ambacho kinaweza wasaidia wananchi waweze wakaelewa shughuli ya serikali na pia masuala ya basically civic education.
Naam.
Na nikiongezea hapo, kumbuka ya kuwa wale wa Gen Z mwaka uliopita walituelezea ya kuwa pengine hata sio lazima tuwe na mswada maalum kama huo, lakini kumbuka serikali lazima iwe engaged in a progressive manner, na ule engagement ya serikali lazima iwe na processes ama vifaa, kwa mfano policies.
Ndio.
Kwa hivyo through civic education, kuwaelimisha wananchi, wanaweza unda zile recommendations zao ambazo zinaweza wafikia wananchi wao. Ya pili, zile institutions za governance, kama kwa mfano tukiongelea masuala ya ufisadi, EACC, masuala ya accountability na audit, Auditor, Office of the Auditor General, Office of the Controller of Budget, na hata katika serikali zetu gatuzi pia tuko na internal audit offices.
Ndio.
Lazima wapewe nguvu ya kufanya ile kazi ambayo katiba yetu imewapea, na ni kazi kwa hakika ni ya accountability, ili Controller of Budget akiuliza maswali ama Auditor General wakitoa maono, ni maono ambayo lazima izingatiwe na iwe held with a kind of proper force that it deserves.
Ndio.
Na vile vitengo vya serikali pia ambavyo vyafaa vichukue hatua, lazima wao pia wawajibike, wafanye ile kazi ambayo wananchi wana expect ile waweze wakafanya.
Ndio.
Na hivyo natumai ya kuwa tutakuwa na nafasi mzuri sana ya pia kuonyesha good example ya uongozi ambao ni uongozi mbaya ama uongozi ambao ni bora uongozi, na pia tofauti ya uongozi ambao ni uongozi ya bora ama kile ambacho tunaita uongozi bora.
Ndio.
Kwa hivyo accountability isiwe tu ni maneno ambayo tunayasema na maono ambayo tunayatoa. Vitengo vya serikali pia lazima wasaidiane na wananchi ili waweze waka at least wa boost ile confidence ya wananchi, wananchi waweze wakaona.
Ndio.
Ya mwisho, Joash, wananchi pia lazima wajione kama washirikishi wakuu ama washirikishi kamili, the main stakeholders wa ugatuzi.
Ndio.
Tusione ya kuwa kama pengine mali inabadhiriwa katika kaunti yao bado unangoja nini EACC.
Ndio.
Katiba imekupea nafasi ya kuandika barua, ya kuandika petition na pia ya kuandika memorandum. Mimi ningewasihi wananchi kule pote ambapo wanatutazama na wanatusikiza, take leadership into your hands. Katika nchi zingine wanasema power is not given, it is taken.
It's taken.
Uongozi nikitumia wananchi wajichukulie, waseme ya kwa sasa tuko na gavana wetu, tuko na sijui MCA wetu, tusaidiane kama stakeholders, washirikishi wakuu katika uongozi wetu.
Naam. Jichukulie uongozi. Naam.
Na katiba pia imetupea nafasi katika masuala ya CIDP, sisi wananchi, masuala ya bajeti, masuala ya formation of policies, lazima sauti ya mwananchi isikike.
Ndio.
Kwa hivyo tuko na different platforms ama different processes ambazo wananchi anaweza jumuishwa, na mwananchi asingoje kuwa anangoja kujumuishwa.
Ndio.
Jitokeze na ujionyeshe kama mshirikishi mkuu.
Naam. Naam, shukran sana Kevin Osido kwa kauli hiyo. Ni kushirikishe CPA Geoffrey Gitau tukizungumzia tunapokamilisha, kuna hili swala ambalo uliligusia hapo awali kwamba tusichague viongozi ambao ni wanasarakasi tu wa kisiasa, na hivi sasa nafahamu fika kuna shughuli nzima ambayo inaendeshwa na IEBC kuhusiana na usajili wa wapiga kura, na ni swala ambalo ni mufti zaidi kuzungumziwa kutoka kwako, haswa unapopania kuwania wadhifa wa ugavana kule kaunti ya Nakuru. Tukizungumzia hilo, Wakenya waangalie nini kwa viongozi ambao wanawachagua tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027?
Asante sana.
Naam.
Kwa kweli sasa hivi tumeona tengo la uchaguzi IEBC wamefungua zile mitandao watu waweze kujisajili.
Ndio.
Na kwanza ningehimiza Wakenya wachukue fursa hii wajisajili kwa wingi. Manake vizuri ndugu yangu hapa amesema kukuwe na curriculum ya kufanya civic education. Lakini ile curriculum nzuri ya kufanya civic education ni Wakenya waanze kufanya maserikali one term. Wakishaanzifanya hivyo wale viongozi wataajibika. Tupate nafasi pia ya kurecall kama ni wale ma MPs. Ndio kiongozi mwingine akichaguliwa ataelewa kweli hapa sio mchezo. Hapa hii nafasi nimepewa ni niajibike kwa wananchi, nitende, nifanye kazi vile inavyofaa na vile katiba imepanga. Kwa hivyo sana sana tunahimiza Wakenya wajisajili, manake ile ndio njia tumepewa na katiba ya kuweza kujiendesha ki utawala. Wajisajili kwa wingi ndio ikifika mfumo wa next year 2027, the year coming 2027 waweze kuwekelea viongozi wanao ona wana maono kwa viti. Njia moja ya kuangalia viongozi ni kwamba ule mtu ametenda kazi wapi. Manake lazima ukuwe na experience na CV ndio uweze kuja kuendesha hafla fulani. Lazima ukuwe umeguzia mambo na ushikiliaji ama kusimamia rasilimali ndio uweze ukachaguliwa kwa vitengo zingine. Lazima ukuwe unaelewa masuala fulani ndio uweze ukachaguliwa kwa vitengo vile viko pale.
Ndio.
Tunajua katiba yetu imetupea vitengo kadha wa kadha, kuanzia cha urais, Cha wa magavana, maseneta, ma women rep na viongozi wa mabunge na viongozi wa ma MCA wa makaunti.
Ndio.
Lazima kia pale mtu yeyote anachangia hafla fulani. Hii nchi umekuja kuona juzi juzi kumekuwa na mambo mengi ya audit kuhusu ma certificates za watu. Na unapata watu wengi ma certificates zao hata huwezi elewa zilitoka wapi. Kwa hivyo kwa kwanza kwa hawa wako kwa uongozi, wengi wao tumeona, hata wengine wako kwa maofisi. Kwa hivyo tumekuwa na hizo changamoto, na kweli tunaomba Wakenya waweze kuangalia pia wenyewe Wakenya wafanye hizi ili swala la uchaguzi liwe rahisi. Manake unapataga kwamba kama wewe huna rasilimali hata huwezi kujaribu kuania.
Huwezi pata nafasi bila shaka.
Kwa hivyo pia ni jukumu la Wakenya waache kufanya ile tunasema monetization of our politics. Wapunguze kiasi ile kufanya hafla ya uchaguzi lazima ikue na rasilimali, ni mambo na kutumia fedha na mambo kama hayo. Waangalie kiongozi, wasiangalie kwamba huyu ako na ngapi, ama waangalie maono ya ule kiongozi na vile anavyosema.
Ako na ngapi? Naam, shukrani sana. Asante sana CPA Gitau. Innocent, nikupe dakika moja tu utukamilishie. Tunapozungumzia ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, kuna mengi Wakenya wanafaa kuyajua. Labda wito wako ni upi kwa Wakenya hasa?
Hapo mi naweza sema ya kwamba we should remove politics from our counties. Nafaa tutoe siasa ikiwezekana kwa asilimia hata 100 between counties na national government.
Ndio.
Kuna maneno ya mtu anaitwa John Major ambaye alisema kwamba leadership is not about popularity, it's about doing what is right. Na utaangalia kweli mwananchi wa kawaida, ule wa chini, ule ambaye anapiga kura, ule mpiga kura, lazima aanze kuangalia zile policies ama zile sera za mtu na sio pesa zake ama sio amefanya nini. Kwa sababu shida nyingi zile tuko nazo ni kwa sababu viongozi walioko wanaona kwamba wacha nitafute pesa ya the next election ili nikija nipatie watu pesa, na hiyo pia ndio watu wanangoja pale.
Ndio. Na akiingia awaangalii
Na akiingia pale anatoroka arudishe ile pesa yake ambayo alitumia ili tena ajipange for the next election.
for the next election.
Sasa hapo ndio tuko na shida kubwa, na hapo mtu ambaye anaweza tatua kama vile CPA amesema ni Mkenya mwenyewe. Aweke ya kwamba nitakuwa naangalia sera za mtu, haijalishi jinsi alivyo, aje, tutaona CV yake na tutampa kura kwa sababu ya ile uongozi ambayo tunaona ako nayo ndani yake.
Naam, shukran sana. Asante sana Innocent Palugeti, mtaalam wa masuala ya maendeleo na vilevile uongozi. Asante sana Alex Manyasi, mtaalam wa sera na uongozi kwa kufika pia. Asante sana CPA Geoffrey Gitau Mwangi vilevile kwa kufika, na kila laheri unapopania kutafuta nyadhifa katika kaunti ya Nakuru. Na vilevile Kevin Osido, mkurugenzi kutoka County Governance Watch, asante sana nyote kwa kufika. Na mtazamaji, hao wamekuwa wageni wetu. Shukrani za dhati pia ukiwa pale nyumbani ukitufuatilia, ambapo tumekuwa na mjadala. Najua muda umetukimbiza, tutatenga tena juma lijalo siku ya Jumatano, wakati ambapo tunaangazia masuala haya ya ugatuzi. Tuendelee kuiangazia kwa kina zaidi, na pia unaruhusiwa kuchangia kila wakati, kwa sababu haya ni masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Saa 7 juu ya alama nitakuwa narejea na taarifa kutoka kaunti zetu zote 47 ili uzidi kumakinika. Wanakwetu wananiita Joash Onsare.